Yesu kweli, akitoa ahadi haipiti, anatimiza tena, aniongoza kote, sijapata kama Yesu.
Na katika jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu tena katika jina la Bwana mabwana, mfalme wa falme, Bwana wa mbingu na nchi, Bwana wa utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikiwa msikitini tuko tunapenda wasalamu alaikum, na nyinyi mnajibu alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Barakatu.
Maana yake amani ya Bwana iwe pamoja nanyi, na nyinyi mnasema iwe pamoja nawe na baraka za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio maana nikawafundisha juzi ya kwamba Wakristo na wale wengine wasiokuwa Waislamu wanaposikia mtu anasema wasalamu alaikum, wanaona tayari ameletewa Uislamu. Kuna lugha ya Kiarabu na kuna Uislamu. Sipokuwa Muhammad alifundisha ya kwamba vile yeye ni Mwarabu na zile aya anavyodai yeye na kwa imani ya Kiislamu ya kwamba imani zile wai ulitoka kwa lugha ya nini? Ya Kiarabu. Kwa hivyo ndio Uislamu wakaamua wachukue lugha hii ya Kiarabu iwe nini? Iwe ni lugha ambayo inayotumika msikitini. Hebu msomaji nisomee Korani ili nieleweke vizuri. Korani sura ya 41 aya yake 44. Korani chapter 41 verse 44. Sikiza habari hizi. Mjue ni kwa nini Waislamu waliamua watumie lugha hii ya Kiarabu kwa masuala ya dini hii ya Kiislamu.
Inasema, nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Soma.
44 41 44.
Asante.
Na lau kama tungaliifanya Qur'ani kwa lugha isiyo ya Kiarabu, wangalisema kwa nini aya zake hazikupambanuliwa?
Aha. Aha.
Lo, lugha isiyokuwa ya Kiarabu na mtume Mwarabu.
Aha. Aha.
Mambo gani haya?
Gani hayo?
Sema, hii Qur'ani ni uongofu na poza kwa wale walioamini, na wale wasioamini umo uzito katika masikio yao, na hiyo Qur'ani ni giza kwao, hawasikii, kana kwamba hao wanaitwa na hali ya kuwa wako mbali kabisa.
Sema. Asante, nafikiri imeishia hapo. Sasa umesikia kama wale wenyeji wa Saudi Arabia, Maka na Madina, kama wangeletewa Qur'an kwa lugha nyingine wangesema mambo gani hayo? Lakini wameletewa Qur'an kwa lugha ya Kiarabu na mtume Mwarabu. Ndio maana waliamua Qur'an iwe kwa lugha ya Kiarabu, maana imeanza kwa taifa la Waarabu, mtume ni Mwarabu. Swali inakuja kwa wale Waislamu na wewe unayonisikiza. Je, wewe kama ni Mjaluo, ni Mkisii, ni Mdigo, ni Mdorobo, ni Mkauma, wewe kama ni Mchaga, wewe kama ni Mmeru, wewe kama ni Mngoni, wewe ni Msukuma, wewe ni Mnyamwezi, wewe ni Mnyankole, wewe ni Mcholi, wewe ni Makonde. Sasa unahusika vipi na Qurani hii kama ni ya Kiarabu na mtume Mwarabu? Nafikiri jibu nalo wewe mwenyewe. Okay, tuombe. Baba, katika jina la Bwana Yesu, utukufu na wewe, pokea sifa na shukurani tangu jana mpaka leo, kwa neema yako umetuneemesha. Si ya kwamba tuwema kuliko wale wajaiona siku hii ya leo, ama wale wamelazwa wagonjwa hospitalini na majumbani, ama wale wamefariki dunia. Sisi ni kwa neema yako, kwa kuwa unatupenda tu, lakini si kwa sababu sisi tumekuwa watakatifu kuliko wale, bali ni kwa huruma zako na kwa neema yako. Sasa tunakuhitaji Mwenyezi Mungu, huwe mwenyekiti mahali hapa, tupatie hekima, ulinzi, Roho wako Mtakatifu atuongoze na malaika wako atamalika mahali hapa mpaka tamati. Wenzetu ambao wanajiandaa dunia yote kukusanyika na kukaribisha sikukuu hii tukufu ya kumaanisha tunaye muumbaji wetu aliyotuumba na kapumzika, akatuachia mfano ulio bora, wote tunaweka mkononi mwako, hata wale wanafungua sehemu mbalimbali Sabato na wengine wanakuja hapa, tunaweka mkononi mwako. Hebu tulinde hadi tamati. Zaidi naomba nishuke mimi, wewe ukapande, wasinione mimi wakuone wewe. Ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini, amen. Kwa wale wangependa kuniendelea kunifahamu zaidi, naitwa Ishmael Juma.
Wananiita jina la kubandikiza jamaa la mtaani, kwa kuwa mimi nakaa mtaani na mimi nakubali jina si tiketi ya kupeleka mtu mbinguni. Kuna mtu anaitwa Yesu, mwingine anaitwa Isaya, mwingine Ezekiel, lakini ni waizi na magaidi. Jina si kitu muhimu, ni utekeleze haki ya Mwenyezi Mungu, uhusiano wako uwe mzuri na Mungu ili ndio ifikie pepo ya Mwenyezi Mungu, ama ukakione kiama, ama uende mbinguni. Nataka kukaribisha wote wanayenisikiza wakiwa hapa na wengine watakayenifuatilizia katika mtandao, mjue ya kwamba kuna kitu kimoja tu, Mungu anawapenda sana. Unajua, nimeangalia makundi yote dunia nzima. Kuna kundi linaitwa Judaism ambaye ndio kundi Bwana Yesu alitokea, lakini walimkataa. Kuna kundi linaitwa Hinduism ambayo pia ni la kidini. Kuna kundi linaitwa Judaism pia ni kundi la kidini. Kuna dini ya Kiislamu pia ni dini hiyo, na kuna dini nyingi tu ulimwenguni. Lakini fanya utafiti wako utaona hakuna dini inayependwa na Mungu kama dini kundi linaitwa Wakristo. Yesu ni Kristo, wanayemfuata ni Wakristo. Hata Korani imeshuhudia vizuri, tafsiri ya Baruani ukisoma sura ya 5 aya ile ya 47, kundi hili linaitwa Wakristo. Na hata ukisoma pia hiyo Baruani sura ile ya 16 ya 125 wanasifiwa Wakristo, watu waliotangulia. Wakati Waislamu wanaongea nao, waongee nao kwa njia ya hekima, si kuwatukana. Tena Wakristo ni watu wapole. Na kundi hili ndio lilimkaribisha Mungu, akabadilika akakuwa neno, kutoka neno akakaa mwili, kutoka mwili akazaliwa na mwanamke na akakuwa mtoto na akaendelea, na huyo Mungu akasulubiwa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Baada ya kufufuka akapeleka ripoti mbinguni. Baada ya kupeleka ripoti mbinguni akarudi duniani akakaa siku 40 na akaenda. Ndio tunamtarajia aje tena aihukumu dunia hii fresh, kwa sababu ya kundi hili ambalo linaitwa Wakristo. Sasa mada ya leo ama anwani ya leo, kwa wale wananifuatilizia, nishawakaribisha wote nyinyi mko hapa na wale wanafuatilizia kwa njia ya mitandao, nawakaribisha nyote ili mfurahie ujuzi huu ambaye Mwenyezi Mungu amekirimia watu wake. Na mada ya leo, narudia, mada ya leo, kati ya Wakristo na Waislamu ni wakina nani wa ndugu zao wa kijini au wa kishetani kwa masuala ya imani? Yaani wale ambao wanaabudu na shetani au na majini kwa nyumba moja. Kati ya Wakristo na Waislamu ni wakina nani wanayoabudu na majini au na mashetani wakiwa ni wandugu zao wa imani? Sijui nitaweka vipi, ama niweke tu kati ya Wakristo na Waislamu, wandugu zao wa imani wa kijini na kishetani wakina nani? Tunaelewana? Kwa sababu gani nileta hii mada? Nimesikia mara nyingi sana Wakristo hata wajui majini ni nini. Kristo kimtajia jini aelewi, labda atakuwa na ujuzi akisikia shetani. Na nimesikia Wakristo wengine wakikashifu Waislamu ni watu wa kuabudu majini au mashetani bila hata kutoa ushahidi, ambayo ni makosa sana. Hata ukifika mahakama zetu za dunia hii, kila kitu kinatakiwa utoe ushahidi. Sawa, tuko pamoja?
Ndio.
Unanielewa? Lakini sitaki kutoka nje, nataka kuelimisha watu mpaka wajue ya kwamba ni wakina nani wenye hiyo ibada, na haya majini ni kitu gani, na yanakaa wapi, na yanapatikana wapi, na walitoka wapi, na kazi yao ni nini. Unaweza kaa uko hapo una jini hujui, hata nyumbani una jini hujui. Tunaelewana? Kati ya hizi imani mbili kuu, ngawaambia juzi, dunia nzima watu wanaitwa Wakristo. Yaani kwa wastani utafiti wanasema wanakaribia bilioni 2.9, na wale wanaitwa Waislamu wanakaribia bilioni 1.9. Unaona wanafuatana unyo kwa unyo. Tunaelewana? Sasa basi, jini ni nini au shetani ni nini? Nisomee Qurani kwanza hapo sura ya 15 aya 27. Hebu sikiza maneno hapo. Tunaanza na Qurani. Yaani tunatoa ushahidi kwa vitabu vyote kama vile nilisema juzi.
Mambo haya tunayasoma vitabu vingi unavyoona hapa hata kwa meza, vyote vya Kiislamu. Hakuna kitabu cha Kristo hapo. Viko vitabu hapa zaidi ya 10. Vyote vya Kiislamu. Na ni vizuri tutoe ushahidi kwa vitabu vinaeleweka ambavyo vimeandikwa na wasomi wa Kiislamu wenyewe. Mtume ni wao, wasomi ni wao, maulama ni wao, mashehe ni wao, ili watu wengi waelimike, wajue tunaongea ukweli, hatuna chuki na mtu wowote, ila kuelimisha watu wafahamu mapenzi ya Mungu yanayepaswa tutende. Soma Qurani 15:27. Lete maneno.
Nasema.
Nasemaje?
Na majini tuliwaumba kabla kwa moto wa upepo wenye joto kubwa kabisa.
Na majini Umesikia? Wataalamu wa majini ambaye ni maulama na viongozi wa kidini na Mtume Muhammad, hao ndio wanajua zaidi ya majini. Unasikia wanakuambia iliumbwa kwa nini?
Kwa upepo.
Kwa upepo na kwa mwali wa moto, tena wenye joto. Sasa basi, mtu akikuuliza jini ni nini, wewe utasema nini? Najua tunaanza kuelimishana jini ni nini. Sitaki kuwachosha kwa kuwa mimi ndo mwalimu. Angalia, nimewajuza hapa jana na juzi nikawaambia jini ni lugha ya Kiarabu, ama unaweza kumuita kama mmoja aljini, kama ni wengi ndio majini. Na maana jina hilo ni viumbe ambavyo vinakuona wewe uvione, hata vinaweza kaa viko hapa vinatuona na vinasikiliza, lakini kwa kuwa hapa kumetajwa jina la Yesu haviwezi kufika hapa. Adui wao mkubwa mbinguni na duniani ni Yesu, na si mwingine aliwafukuza, ni Yesu ndiye aliwafukuza. Kwa hiyo mahali kunatajwa jina la Yesu havikai. Sijui tunaelewana, lakini najua mnakaa Mombasa, mara nyingi unakuta unasikia mambo ya mapepo, mapepo hauelewi hata dawa iko hapa.
ndio
Hata naona siku moja niliitwa katika nyumba ya ploti ya mshiriki mmoja, akaniambia hapa nimepangisha, lakini wapangishaji wote mwenye ploti Muislamu, lakini wapangishaji wote wengine ni Waislamu, lakini ni mimi tu ndo Mkristo. Na shida iko hapa, kuna mitihani hapa. Unaweza kama unalala hapa, kesho unakuta umetolewa kitanda uko chini, ama umelala na mke wako hapa, umebadilishwa mke, ameenda kwa jirani, na ule mke wa jirani umeletewa hapa. Yaani vioja vioja tu. Sijui tunaelewana, lakini nyinyi mnakaa Mombasa, lazima mpate mwalimu wa kuwajuza mambo haya mjue. Sasa nikawaambia okay, haya mambo yametendeka lini? Wakaniambia kwamba mambo yale yametendeka kwa muda. Nikamwambia sasa mmechukua hatua gani? Wakaniambia walienda kwa landlord, akawaambia njia tu wachukue mfupa wa nguruwe au mafuta ya nguruwe au nyama ya nguruwe, waje walete pale nyumbani. Wakishaleta pale hayo, hizo vituko vyote vitatoka. Nikamwambia na mlifanya hivyo? Kaniambia kweli tumefanya hivyo. Na inaendelea ama haijaendelea? Wakaniambia inaendelea. Nikamwambia nyinyi, Mungu amepeana utaratibu wote, manabii mitume wamewaambia, watumishi tunawaambia, nyinyi hamsikii. Sasa kama msikii ndio mtayapata haya. Mtu asikudanganye ya kwamba nguruwe, yani jini, hey, dawa yake ni nguruwe, eti mafuta ya nguruwe au mfupa yake au nyama yake. La asha, huyu hata ndo anaongeza kabisa majini aje. Nikampatia ule ndugu alikuwa Mkristo wa dhehebu lingine, nikamwambia siri ni hii. Wakati ule wewe Yesu alipoenda kuwatoa wale mapepo katika yule mtu akana kama kaburini. Kisa hicho sitaki kusoma, lakini na kinukuu katika Marko sura ya 5 aya yake ya kwanza na ya 7. Nikamuuliza pale kulikuwa kuna kundi za nguruwe, si ndio? Huyo nguruwe ambao unaambiwa nyama yake ndio ulete ndio majini yakimbia ama mapepo. Wale majini walipotolewa walimwambia nini Yesu? Walimwambia Yesu, turuhusu tukaingia kwa wale nguruwe. Na walipoingia kwa wale nguruwe wote wakaenda paka baharini. Kwa nini baharini? Baharini ni sehemu moja majini yanakaa. Lakini ni kitu gani yale majini ya waliogopa? Waliogopa Yesu. Kwanza ukisoma hicho kisa cha Marko sura ya 5 aya yake ya kwanza mpaka ya 7 utaona wale majini kiboko yao ni Yesu. Kwa sababu gani? Walipomuona Yesu walianza kulalamika, Yesu usituangamize. Yesu akamwambia jina lako nani? Legion. Legion ni jina la Kigiriki ambaye inamaanisha la Kiyunani, ambaye inamaanisha majeshi ya mapepo wengi, ndio maana Legion. Na ndio usikia kuna madhehebu hata hapa duniani wanajiita Legion Maria, kwa wale wanatoka Nyanza province. Legion Maria, have you heard such denomination Legion Maria? Luo kama wako hapa ndio watajua Legion Maria.
wako
Na kweli wale ile dhehebu ni ajabu ajabu sana. Ukiona wanapiga ngoma na kwambia ni vile wanakaa hivi ni kama mpagawa, na wanabeba msalaba, na wakiamua hata usiku wa manane wanaweza kutembea barabarani mpaka ukashindwa kuna nini, na wanaweza kuamua kwenda mlimani wakaleta shida na kuwapitia mbele, wakiamua unakufa. Wana mapepo fulani, nguvu fulani inatakiwa mpaka uwe na umebeba Yesu ndio uta. Yaani hii dunia shetani yuko na grupu nyingi sana. I don't know the way I can explain. Sasa kwa ufupi, mtu awaye yote asikudanganye kama nyumba yako ina mashida kama hizo, eti mfupa ya nguruwe ama mafuta itatoka. Never. Sijui tunaelewana, haitoki. Nguruwe ni mnyama kwanza najis, hata Mwenyezi Mungu ampendi. Ukisoma kitabu cha Walawi 11 aya yake ya 7 na ya 8 ni najis. Sasa vitu najisi ndio shetani anataka. Ukiweka hicho kitu hapo, shetani akimbia, hata naona wewe ni rafiki. Sasa angalia, kwa nini kama wangeogopa nguruwe, kwa nini wakamwambia Yesu basi tunaomba tena? Ukitaka kujua wanamuogopa Yesu, tunaomba turuhusu tuende kwa wale nguruwe. Sio kaambia nendeni. Kwa ingia nguruwe zilikuwa 2000 moja kwa moja paka baharini. Kwa nini baharini? Baharini sehemu moja majini wanaishi. Unajua majini wanaishi wapi? Baharini. Na ndio maana nataka kuleta elimu ya majini, mfundishe watoto wenu vizuri. Unakuta during all day December ama mwezi wa 8 ama mwezi wa 4 watu wanatoka bara, Kakamega, Eldoret, Kisumu, Murang'a, wapi, Nairobi, eti wanakuja Pirates, wanaenda Diani, wanaenda wapi? Wanakuja tu bila kupata hii elimu. Unakuta hata mtu mkubwa from university, mtu hata anajua kuogelea, unafikiri kama umejua kuogelea swimming pool, utaizana na maji ya bahari. Maji ya bahari kwanza ni mazito, pili yana mawimbi, tatu yana nguvu. Alafu hapo baharini kama bado mjajua, msiende, onyeni watoto, hata nyinyi watu wazima ambao mnaniangalia, bale baharini mnapozunguka zunguka ufuoni, ogopeni mkiona vyupa vile chupa zinawekwa, ni vitu vya watu wa pwani wametega mambo yao. Ndio unaona mtu mkubwa hata anajua kuogelea, lakini anaingia kwa maji, unasikia mtu alikufa. Watoto wa university sijui walitoka Nairobi wakaenda South Coast Diani, mtu ameenda na maji, sijui ameenda Paris ameenda na maji. Mnafikiri kawaida? MAJINI wanakaa baharini, MAJINI wanakaa katika maziwa, namaanisha lake. MAJINI wanakaa katika mito, sijui tunaelewana. MAJINI wanakaa katika nini? Mibuyu, miti mikubwa mikubwa, tunaelewana. MAJINI wanakaa majumbani, MAJINI wanakaa ndani ya mapango. Ndio maana jana nikakwambia katika mitume wote hakuna mtume alipokea wai ama utume mapangoni, ni Muhammad peke yake. MAJINI wanakaa wapi? Mapangoni. Sijui tunaelewana. Hata yule mtu hapo katika Marko sura ya 5 alikuwa anakaa makaburini na mapangoni, wamefungwa na manyororo, anakatakata zote. Ndiye alipomuona Yesu tayari wakaanza kupambana na Yesu. Yesu akakemea yale mapepo, kaenda baharini. So sometimes be careful. Ukienda baharini chunga miti mikubwa mikubwa kama mibuyu, chungeni kwenye nyumba zenu, kwenye madari. Nasikia singine watu wanatembea usiku gu, gu, kwa dari, ukiangalia hakuna kitu, ukiangalia nini, hakuna kitu. Tunaelewana? Saa zingine ni viumbe ambavyo vinajibadilisha kiwiliwili, ndio havionekani. Inaweza kujibadilisha nyoka, inaweza kujibadilisha tandu, inaweza kujibadilisha mende, inaweza kujibadilisha kunguni, utitiri, jongoo, wale tunaita konokono. Sijui kama tunaelewana. Wacha niongee sasa kwa lugha zingine za Kiingereza, maana mnapenda Kiingereza. Yaani ukisikia tandu ni centipede, ukisikia jongoo ni millipede, ukisikia konokono ni snail. Sijui tunaelewana. Ukisikia mende ni cockroach. Hizo zote ni aina. Ukisikia kunguni ni bed bug. Sijui tunaelewana.
Ndio.
Vitu kama hivyo umewahi kuviona kwenye nyumba, nyoka, snake, ndio hivyo tayari kama hujui. Sijui tunaelewana. Sijui tunaelewana, lakini unajua saa zingine mnaona vitu vya ajabu majumbani mwenu, mnaona saa zingine kitanda chako kina kunguni, umejaribu kutumia aina zote za dawa, kunguni haitoki.
Tunaelewana mwalimu.
Umetoa kitanda nje, hata mvua imenyeshea, jua imepiga, hata miezi mitatu, unaona sasa umewakomesha. Ukirudisha kunguni wako, unaweka maji ya moto, dawa zote umetumia, umeshindwa, haitoki. Sasa unashindwa, what is wrong? Unaanza kusema umerogwa. Hujarogwa. Hata kama umerogwa, kuna dawa. Dawa ni Yesu. Na Biblia hapa, nisomee kitabu cha Marko. Mshafika Marko?
Ndio mwalimu.
Nisomee aya, sura yake ya 16.
Nisomee aya yake ya ngapi? Anza ya 15 fika ya 17. Sikiliza dawa leo, nawapatieni dawa ya majini.
Biblia inasema, Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote,
Inasemaje? Akawaambia, endeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Aaminiye na kubatizwa, asiyeamini atahukumiwa.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu,
Na ishara hizi hao waaminio kwa jina la nani? La Yesu. Kwa jina langu Au nasikia hata wachie hapo tu, kwa jina la Yesu toa pepo.
watatoa pepo.
That's why I told you that day, my friend, pray without cease. There is many temptation in this world. Hiyo ndio njia, tusihangaike. Hata huyo jirani kule, nilikuwa nakwambia story ya kule mtu hapa, nilipomwambia namna hiyo kuwa mtu wa maombi, hivi vitu vitatoka tu. Hii mambo mnahamishwa, mnapelekwa hivi, mnapelekwa hivi. Mwisho alifuata hivyo. Na alipofuata hivyo hata yeye ndiye akaa sasa ni pastor ile nyumba. Akachukuliwa majirani, anaaminika ndio pastor. Ndio nakwambia mafundisho yao na wafundisheni, hata nyinyi pia fundisheni wengine. Sasa swali tunajiuliza, haya majini yanatoka wapi na dini yao ni gani? Usisahau ile kichwa. Kala kitabu hichi kinaitwa Ulimwengu wa Majini. Ulimwengu wa Majini. Hichi kimeandikwa na masheikh wa Kiislamu. Tuangalie kurasa wake hapa wa 30. Nitasoma ukurasa wa 30 na pia nitasoma ukurasa wake wa 31. Hebu tuone tu maneno hapa. Angalia maneno haya, nataka unisikize ukurasa wa 30. Kwa nini majini hupenda majina matukufu na miji mitukufu? Mwandishi anaanza na kichwa kinasema hivi. Anasema hivi, miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujipa majina matukufu kama vile Sharifu. Majini hao wanajipatia majina Sharifu. Lakini mbona waitu Peter? Mbona waitu Petro? Mbona waitu John? Mbona waitu David? Sharif, Shehe, Wali, Ruan na mengine mengi mfano wa hayo. Vile vile namba 2, vile vile majini udai wanatoka miji mtakatifu kama vile Madina, Jida, Maka, Dhara, Maunt na miji mingine. Kwa nini majini haya yasemi yanatoka England ama German ama Amerika ama Kenya? Kwa nini yanatoka miji Maka, Medina? Kwa sababu kule ndio walikutana na Bwana Muhammad akawahubiria Quran na akawasilimisha na wakawa tayari ni Waislamu. Na katika Qurani nzima wamepewa sura nzima inaitwa Suratul Jin, sura ya majini. Tunaelewana? Nikusomea hapa taarifa haraka haraka usikie maneno hapa. Kitabu hichi pia kinaitwa Upanga Mkali. Kimeandikwa na masheikh kutoka Dar es Salaam, watu ambao wamehitimu. Na usisahau, unajua sheikh sijawafundisheni. Ukisikia sheikh wa Kiislamu ama imamu si mtu wa kumchezea. Kitu cha kwanza ni mtu amefundishwa desturi zote na elimu ya dini. Ya kwanza ajue Quran, number 1. Ajue nini? Quran. Ya pili ajue Kiarabu. Tunaelewana? Ajue Kiarabu. Ya tatu ajue suna za Bwana, yani vitabu vya hadithi kama hivi ninavyo hapa kwa meza, hivi vitabu vya hadithi. Ajue vitabu vya hadithi. Na sikuijua Qurani tu, aijue hata kuikariri kichwani, aibebe kwa moyo, aibebe kwa kifua. Hiyo namba 3. Namba 4, shekhe lazima ajue lugha ya kuongea na majini. Maana pale msikitini wanaposwali majini yapo, isipokuwa wayaoni. Nikiongea naona mnanishangaza. Kuna kitabu kidogo kingine kiko hapa, kitawaelezea hiyo habari nawaambia. Sipokuwa tu vile nina hiyo elimu nitanukuu kwa kichwa, sijui kiko pale, lakini nitanukuu kwa kichwa. Katika kitabu ambacho kinaitwa Tafsiri ya Babu, unaambia ukurasa wake 21, unaambia Waislamu yule imamu anapomaliza kuswali asimame na asalimie kulia na kushoto. Ile unasikia alhamdulillah rabbil alamin ama wasalamu alaikum wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Yani vile walikuwako, yani anatoa zile salamu kwa kuwa walikuwa wako pamoja waumini na malaika na majini. Wakina nani? Waumini na malaika na majini.
malaika
Hiyo sasa akimaliza hivyo ndo amemaliza swala, wanaenda zao. Lazima atafanya hivyo. Kitabu ambacho kinaitwa nini? Tafsiri ya Babu.
Mwandishi pia ni Sheikh. Kinapatikana pale Dar es Salaam. Hata ukitembea hapa Mwembe Tayari unaweza pata vitabu. Ni vitabu ambavyo vimekubalika katika maktaba ya Waislamu. Kwa hivyo unaona vitabu vya Kiislamu vile vinapigia debe majini. Sasa angalia hapa hivi. Tumeambiwa ya kwamba yanatoka wapi? Miji mtakatifu. Gani? Maka. Gani?
Madina.
Dida. Gani? Madina. Swali tunauliza dunia, mbona yasemi yanatoka Dar es Salaam au Nairobi au Kampala? Mbona yasemi yanatoka England, katika mji wa London ama New York America, ama Berlin German, ama Sydney Australia, ama Valencia kule katika nchi ya Spain ama Hispania, ama Addis Ababa? Mbona yasemi katika nchi ya Ethiopia? Mbona yanasema Saudi Arabia? Jibu ni kule Mtume Muhammad alikutana nao. Sikiza habari hii. Inasema hivi hadithi katika Upanga Mkali ukurasa huu wa 27 inasema hivi: Abdallah ibn Abbas, huyu alikuwaga ni ndugu yake Muhammad, tena swahaba mkubwa sana mwenye elimu. Anasema hivi, Abdullah ibn Abbas Mtume amesimulia aliondoka pamoja na maswahaba, yani wafuasi wake, wakienda soko la Ukadh, na kulikuwa kumeshazuiliwa baina ya mashetani na habari za mbinguni. Na wamerushiwa vimondo mashetani, wakarejea kwa jamaa zao, wakauliza muna nini? Akawaambia tumezuiwa baina yetu na habari za mbinguni na tukarushiwa vimondo. Wakawaambia hamkuzuiwa baina yenu na habari za mbinguni, ila kuna kitu kimetokea. Sasa wale jamaa zao waliporudi ndio wanawaambia hamkuzuiwa habari za mbinguni, ila kuna kitu zimetokea, ni mashetani wamerudi kwa jamaa zao. Tunaendelea kusoma, inasema safarini mashariki ya ardhi na magharibi yake, na tazama ni kipi hicho kilichozuia baina yenu na habari za mbinguni? Wakaondoka wale walioelekea upande wa Tiama mpaka kwa Mtume, naye yupo Nakhala, wakielekea katika soko la Ukadh, naye akiwaswalisha maswahaba wake, yani alikuwa anaongoza sala Bwana Muhammad, swala ya alfajiri. Waliposikia Korani, angalia wale majini sasa ama mashetani, waliposikiliza na wakasema, walai jambo hili lililozuia baina yetu na habari za mbinguni. Tutaendelea kusoma taarifa hii. Naendelea kusema waliporejea kwa jamaa zao. Sasa wale mashetani au majini waliporudia kwa jamaa zao, waliwaambia, enyi jamaa zetu, tumeisikia Korani ya ajabu, inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha Mola wetu na yoyote. Ala akamteremshia mtume wake aya hii, sema, imefunuliwa kwangu kwa kuwa kundi moja la majini lilisikiza Korani na likafunuliwa kauli ya majini. Hiyo ni sura ya 72 aya yake ya kwanza na ya tatu. Sasa utaposikia mara nyingi Waislamu na nyinyi mnabishana. Mnabishania nini? Nyinyi mnadai Yesu ni mwana wa Mungu, na muongee kwa kauli yenu. Mungu mwenyewe amethibitisha Yesu ni mwana wake. Ukisoma kama kitabu cha Mathayo 17 aya yake ya 4 na ya 5, wakati alipokuwa na Petro na Yohana katika mlima, sauti katoka mbinguni na sauti kasema, huyu ndio mwanangu mpendwa, msikizeni yeye. Na si hivyo mara ya kwanza tu, Mungu mwenyewe akathibitisha pia katika kitabu kile cha Mathayo 3, kusoma ile aya ya 13 na ile aya ya 16 na ya 17, pia Yesu ndiye anabatizwa pale wa mwisho na Yohana Mbatizaji. Sauti inatoka mbinguni tena inasema the same same. Mungu anasema huyu ndio mwanangu mpendwa, pendezwa naye. Lakini kwa Islam utaposema ya kwamba Yesu mwana wa Mungu, kufuru walai, na utapigwa hata mawe. Mungu hakuzaa wala hana mtoto wala hana mke. Sasa maneno haya Waislamu walitoa wapi? Tusomee hiyo sura ya majini, usikie majini vile wanavyosema. Aya yake ya kwanza na ya tatu.
71 aya ya kwanza.
72 aya yake ya kwanza na ya tatu.
72.
Ndio hii sura vile mashetani walitoka kwa jamaa yao wakataka kwenda, wakazuliwa, wakarushwa vimondo, waliporudi wakaambiwa waendelee na safari, wakamkuta mtume anaswalisha. Soma.
Inasema, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa Kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu, inaongoza katika unyofu, kwa hiyo tumeamini.
Sema, Likasemaje? Umesikia?
Wala hatutashirikisha yeyote tena na Mola wetu. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Kabisa.
Hatukujifanyia mke wala mwana. Hakujifanyia mke wala mwana. Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia.
Umefika ya Kwa nataka tu ya tatu.
Ya nne mwalimu.
Yaani Mola wetu hatamshirikisha na yeyote, Mungu wao hakujifanyia mke wala mwana. Sasa majini, unajua watu wengi wanafikiria ni hivyo. Wengine miaka 1000, wengine miaka 500, si kama sisi. Na majini hayo yana kategori nyingi, wana vipawa vingi. Kuna wengine wa kueneza usherati, wengine wa kuua, kama ajali hizi niko nawaambia zinatendeka nyingi hapa pwani na Kenya nzima na dunia zote. Kama kwa mfano kuna jini zingine za kimasikini. Kwa mfano kuna jini linaitwa Makata. Hiyo ndio nataka niwaambieni. Leo jini Makata ni mbaya sana. Kwa mfano kama umeshakuta mtu anakuwa wazimu wa kubebebeba uchafu, maana anapenda uchafu, bebebeba uchafu, magunia gunia, yule mtu ametupwa hilo jini. Ukiangalia kama kule kwenu bara, familia ambaye hata hakuna mtu hata amemaliza class 8 ama tuseme amemaliza shule, familia ambayo watu hawajasoma soma ni hivyo. Familia ambayo watu wakiolewa wanaachwa katika ndoa ama mnaachana ni hivyo. Na ishara ya kujua hiyo boma yenu imetumiwa jini ya Makata, kuna jiwe pale, si jiwe la kawaida. Kule vijijini kuna jiwe na mawe mengi sana ambayo hata wazee wetu, mababa zetu na mababu zetu wanapenda kunoa pale panga ama kisu na kuketia. Mawe mengine ni ya kawaida, lakini nyingine si ya kawaida, ni jini. Na ukitaka kujua hiyo boma ina hiyo jini, angalia hiyo boma, nobody ambaye ana education ya kutosha. Poor family, hakuna mtoto ameajiriwa, sijui tunaelewana. Ndoa zimevunjika vunjika, kukula pale hata kuafford hata $1 food per day it is difficult. Hiyo ni jini aina ya Makata, sijui tunaelewana. Na kuna jini linaitwa Alata. Alata ilikuwako ni jini ambapo lilikuwa linaabudiwa na Makoreshi, Warabu makafiri, Makoreshi pale katika Alkaba kabla Uislamu hujakuja. Jini hilo lilikuwa linaabudiwa, lilikuwako wanaakilishwa na masanamu matatu: Alata na Manata na Al-Uzza. Sijui tunaelewana. Na ishara yao ilikuwa ni jua, mwezi na nyota. Na ndio unaona ndugu zetu mpaka sasa hivi Waislamu wana nyota na mwezi msikitini. Hata wengine wanajua hiyo nyota na mwezi si nzuri. Hata Mtume Muhammad katika vitabu vya hadithi amesema anayetazama nyota anatazama mambo ya ushirikina. Kweli nyota si kitu kizuri. Maana nyota ile ukiangalia nyota, wacha ile nyota ya huko mbinguni. Unajua nyinyi hamjaelewa nyota. Nyota kwanza hata watoto wetu ambao tunasoma, hata nilipokuwa nasoma, maybe mwalimu anakuja anakuambia can you draw for me a shape of a star. Sasa wewe unaona ile nyota ya mbinguni. Na hata ukiandika hiyo mpaka iwe na kona ngapi? 5. Mpaka iwe na kona ngapi? 5. Kwa nini isiwe na kona 7 ama 8? Kwa nini isiwe na kona 4 ama 5? Kwa nini iwe na yani isiwe na 4? Kwa nini ni 5? Sasa sikilizeni vile ilikuja. Na hiyo ndio inatangazwa dunia nzima. Ukiambiwa uchore star, ukichora ina kona 6 ama 7 ama 4 badala ya 5, unaambiwa umeanguka mtihani. Na nakwambia hivyo, kwani ile nyota ya mbinguni tazama usiku wakati inawaka, angalia zile miale yake. Kwani ni 5? Utakuta ni more than 5. Chochote kinawaka, hata itaa ukiangalia usiku wakati kuna giza utaona ina miale nyingi, si 5. Sasa ile nyota it is a burning gases, wakati inawaka ina miale nyingi, na hiyo miale ndio wanaisema ni kona 5. Kona 5 ilikuja hivi. Ukisoma kitabu cha Walawi sura ile ya 16 aya yake ya 10 na aya yake ya 20, kabla Yesu hajakufa msalabani, wale wenye dhambi walikuwa wanaleta wanyama wawili, mmoja sadaka ya amani na mwingine sadaka ya dhambi. Na sadaka moja ilikuwa inawakilisha Yesu, hasa kondoo. Tunaelewana? Na yule mbuzi alikuwa anawakilisha shetani. Anawakilisha nini? Shetani. Na alikuwa anaitwa Azazel. Tunaita nini? Azazel. Sasa basi yule mnyama akishachinjwa, kuhani akishakuombea, na unaambiwa mnyama huyu amekufa kwa sababu ya dhambi zako, ili ndio usifanye dhambi tena, yani akiwakilisha Yesu atakayekuja kufa msalabani. Hiyo ndio faida ya Mkristo kumliko Muislamu, maana tumejazwa na Roho kuelewa hekima hiyo.
Baada ya Yesu kuja hakuna kuchinja tena, lakini Waislamu bado wanachinja mpaka leo, wana sikukuu ya kuchinja. Tunaelewana? So huyu mnyama mbuzi, baada ile dhambi zote kusamewa, mnyama yule alikuwa anachukuliwa, anapewa mtu amuongoze mpaka msituni ama jangwani, huyo Azazel, maana inaonekana ni wa shetani. Sasa dhambi imetoka kwako, maana shetani ndio mwenye dhambi, na yule amekufa anawakilisha Yesu. Sasa anaondolewa dhambi imetoka kwako, inapelekwa mpaka kule mwituni, na kazi yake inafanywa na makuhani, na yule anayetumwa anaipeleka, anaiwacha huko, kama itapotea, kama italiwa na mnyama ni basi. Sasa ule mbuzi kichwa chake ndo alitoa hapo watu wale wanajimu, watu wale wachawi, watu wale Freemason, watu wale Devil Worship, ndo alitoa pale katika ile kichwa cha mbuzi shape ya star. Kwa sababu gani? Mbuzi ukimwangalia ana pembe kona ngapi? Mbili. Ukimwangalia mbuzi ana masikio kona ngapi? Nne. Ukimwangalia mbuzi ana kidevu kimekaa hivi ngapi? Tano. Sijui tunaelewana. Sasa mbuzi, sijakwambia eti usile mbuzi ni shetani. Yaani alikuwa anawakilisha shetani. Na ndio unaona Yesu anasimama anasema vipi? Anasema katika Mathayo 25, ukiangalia ile aya 45 46, Yesu anasema kwa wale ambao wametenda mema atawaambieni njooni huku mliobarikiwa na Baba yangu, maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha, na nilikuwako ni mgeni mkanikaribisha, na nilikuwako kifungoni mkanijia, na nilikuwako mgonjwa mkanihudumia, na nilikuwako ni uchi mkanivika. Ni lini Bwana tulikufanyia hivyo? Kadri nilivyomtendea mojawapo hawa wadogo mlinitendea mimi. Na atawaambia wale walio mkono wa kushoto wanafananishwa na mbuzi, nendeni katika moto uliowekewa Ibilisi na nini na malaika zake. Mbuzi, mbuzi, mbuzi. Sijawaambia msile mbuzi. Hata ingeweza kufafanua mbuzi mtashangaa. Hata sheria za nchi za msitu, kondoo na mbuzi ni vitu viwili vikiingia pale katika msitu, hata wale maaskari wamepewa sheria. Kondoo akiingia pale harakishwi, maana wanajua kondoo ni mpole, atakula nyasi za chini. Lakini mbuzi ataharibu msitu. Kwanza anapanda juu na kamkia kake kafupi kako hivi, alafu anakula kula anaharibu miti. Mbuzi haruhusiwi, anampa shuti hapa on the spot. Lakini kondoo watatolewa, hata wanatafuta mwenyewe unaitwa uje uchukue, maana kondoo ni mpole. Kondoo anawakilisha Yesu na kondoo anawakilisha Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So pale ndio Freemason walichukua kile kichwa. Hata nyinyi mkiingia kwa mtandao, angalieni zile star, utaangalia ni alama nyingi za Freemason. Google utaona star, ndio pale unaona imetengenezwa kama kichwa cha mbuzi. Hiyo ndio siri watu wajui. Ndio unaona watoto pia wako very wamewekewa fundisho strict. Ukiambiwa achore umbo la nyota lazima ataweka kona tano. Ukiweka zaidi na mnakosana. Na ndio unaona siku moja ngakuta mashehe wanabishana, kulikuwa msikiti umejengwa mpya. Sasa lazima kuwekwe nyota. Sasa mashehe wengine wanasema sasa hiyo nyota mnaweka, mbona naona ina kona sita? Kona sita unajua ile ni Waisraeli ile. Si yetu inakuwaga tano. Lakini mwingine anasema hata hiyo tano ni ya nini? Ni wapi haya gani tunaambiwa tuweke nyota? Hii hata ni ushirikina hii. Na ni kweli, soma kitabu ambacho kinaitwa Dictionary Emoji, utaona kwamba nyota na mwezi ni alama ya shetani. Hata ukienda kwa waganga iko. Na ndio unaona Mwenyezi Mungu akakataa katika Torati sura ya ngapi? Sura ya 4 aya 16 na 19. Anakataa jeshi la mbinguni, nyota, mwezi, jua, wacheneni navyo. Hivyo vitu ni fake. Sijui tunaelewana.
Yeah.
Tunaendelea kupanua elimu hii. Angalia katika hii sura hii ya 30, kitabu hii Ulimwengu wa Majini, sura hii ya 30 na ngapi? 31. Na kusomea, naendelea kusema hivi. Sikizeni majina. Inasema hivi: ibada ifanywe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu waikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini. Naona hawapingi, wanasema hatupingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Quran na wala hawana mtume ila Muhammad. Sijui tunaelewana lakini. Msomaji, nisomee hapo Qurani sura ya 46.
Naam.
Nisomee aya 29 mpaka 32, lakini nataka uende kwa maelezo tu. Nenda kwa maelezo hiyo aya, tunaita sherehe ama mchuzi. Soma hapo
49 6.
46. Nisomee aya yake ya 29 hadi 32 kwa maelezo.
Kwa maelezo inasema,
Inasemaje? Sikiza hizo habari.
Mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu,
Mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu,
Ndivyo alivyopelekwa kwa majini.
Ndivyo alivyopelekwa kwa majini.
Kama Qurani nzima na hadithi za mitume zinavyoonyesha.
Aha.
Lakini namna ya alivyokuwa akikutana nao hatujui sisi.
Sisi hatujui.
Tunayakini tu kuwa alikutana nao na akawafunza yaliyo juu yao.
Nasikia.
Na wakati mwingine wakitoa jawabu zuri kuliko za binadamu. Kama pale waliposomewa Suratul Rahman katika zile imeandikwa Kiarabu hapo.
Hiyo sema Kiarabu ruka.
Yaani basi ipi katika neema ya Mola wenu mnayoikanusha? Basi kila mtume akifika kipande hiki walikuwa wakisema
Mahali pa Kiarabu ruka.
Wakisema hakuna yoyote katika neema zake tunayoikadhibisha, bali tunashukuru. Na mtume alipowasomea binadamu hawakujibu chochote. Mtume akawataharisha, akawaambia, ndugu zenu wa kijini
Sikia. Wachie hapo, ujumbe umefika. Akawaambia wanadamu ambao ni Waislamu, ndugu zenu wa kijini.
walijibu jawabu zuri waliposikia haya.
Kwa hivyo inamaanisha kati ya Wakristo na Waislamu wa ndugu zake jini au mashetani ni wakina nani? Wa imani, Waislamu.
Waislamu
Ndugu zenu wa kijini walitoa jawabu bora kuliko nyinyi, wa ndugu zenu wa kijini. Sasa kuna mtu anaweza fikiria jini na shetani ni kitu tofauti. Sikiza ujibiwe hapa. Hii ni kitabu kinaitwa nini? Cha maisha ya Nabii Muhammad. Mtu anaweza kufikiria ya kwamba ni mchezo hapa. Tunataka tuone, je, majini ndio shetani? Sikiza, Shekhe anatuambia namna hii. Katika safari yake ya kurejea Taif ndipo walipomjia majini wakasilimu, kama tulivyoonyeshwa kwa sura Turjini, yani sura ya majini ambayo inaitwa sura Turjini. Majini ni viumbe vyepesi vinavyokaa angani, havina viwiliwili, kwa hivyo haviwezi kuonekana na wanadamu, na vinapojibadili kwa umbo lenye kiwiliwili, na vina uwezo huo wa kujibadili kwa sura ya kuweza kuonekana. Wao na mashetani wana asili moja. Majini na mashetani wana nini?
Asili moja,
Sijui tunaelewana. Majini na mashetani wana nini?
asili moja.
Muona maneno haya. Kuna Waislamu wenye elimu changa, yani utafiti umeonyeshwa dunia nzima, Waislamu kwa asilimia 98 hawajui imani ya dini yao. Ukimwambia yeye na shetani ama na jini wanaswali pamoja, anakasirika, haelewi. Mashetani viumbe wajanja sana, wanaswali pamoja, sipokuwa pale wanaposwali wanawachezea Waislamu game, ni kama kuwa enjoy ama kuwachezea shere. Nisomee Qur'an sura ya pili, Abubakar aya 14. Najua Waislamu hawajui imani ya Wakristo, natangaza dunia nzima. Mkristo wote mahali unasikia, Mkristo wote mahali unasikia, imani hii ndio safi, haina ushirikina na viumbe ambavyo leo asi vikalaniwa hadi milele. Elimu hii ni safi kabisa. Umepata Qur'an sura ya pili aya 14
Haya, nafika.
inasemaje?
Inasema, na walipokutana na walioamini husema
Yaani mashetani hao majini wanapokutana wale ambao wameamini ambao ni Waislamu wanasemaje?
tumeamini.
Wanajifanya pia wameamini nao.
Na wanapokuwa peke yao kwa mashetani wao husema
Halafu wanapokuwa peke yao kwa mashetani sasa wao wanasema
hakika sisi tu pamoja nanyi, tunawacheza shere tu.
Haya, angalia. Hivi viumbe ni vijanja. Katika safari ya Paulo na Sila wakihubiri, sitataka usome lakini nafafanua na kichwa. Katika kitabu cha Matendo sura ya 16 ukianza aya ya 16 mpaka ya 19, Paulo alikutana na msichana mdogo ambaye ameajiriwa kazi na ana jini wa kutambua na wa kuagua, na akifanya ile kazi anawapatia wale mabwana fedha nyingi sana. Yule jini ama ule pepo alipomwona tu Paulo, hata hajawahi kutana naye, ashajua wewe ndio Paulo na nyinyi ndio mnahubiria watu njia ya kweli. Na wanajua maana walitoka mbinguni, njia ya kweli.
Kweli.
Sasa kama Paulo angekuwako, ni kama vile Muhammad, wangemdanganya hata Paulo akawabatiza. Lakini Paulo alijua ni viumbe vibaya, akawakemea wakatoka. Ndio chanzo cha Paulo na Sila kuwekwa gerezani. Ama mjui mjai soma Matendo 16 aya 16.
Waliwekwa gerezani kwa sababu ule jini alipotoka, ule msichana hakuweza na uwezo wa kutambua yale magonjwa na kuyatibu, ikabidi ile kazi iharibike, watu wafilisike. Ndio hivyo, ndio nakwambia hata nyinyi mnayenisikiza hapa na wale kwenye mtandao mko katika hatari kubwa sana. Mara nyingi mashehe, wachungaji, si hata kwa Ukristo, hata mashehe waacha hivyo, hata matapeli wana hilo jini na linauzwa pesa nyingi sana. Sijui tunaelewana. Mtu ana hilo jini, anajua stori yako yote unajamwambia, na utamwamini hata kama kila kitu unamwachia. Utashangaa pesa imeibwa, simu imeibwa, ama umenajisiwa, ama umelaitiwa na umeachwa hapo. Watu wanahama kila makanisa. Pasta huyu akitoka, unakuta baada ya miaka amefilisika, mwingine amekuja, huyu ndiye ana nguvu, unahama kanisa hili. Nikikupatia historia hata hapa Mombasa, nilikuwako mimi wakati ule mdogo, miaka ya 90 kule, nilikuwa naona kuna pasta alikuwa maarufu sana anaitwa Joseph Maisha. Ilikuwa hakuna mahali za tamba East Africa, Uganda, Tanzania, Kenya, na makanisa yanaitwa Ushindi Baptist. Mwisho alipoisha nguvu, watu wakasema sasa amekuja nani? Amekuja yule akanaitwa nani? Pius Mwiru. Alipokuja yule akawika akawika akawika, mwisho akatokea Lai akawika akawika, amepotea, mwisho ametokea Ng'ang'a, ikaenda mwisho Mama Kagendo, mwisho sijui Pastor Kiuna, mwisho sijui Owuor, mwisho imekuja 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 mpaka imekuja nani? Ezekiel, imekuja kuja nani? Mackenzie. Sasa mwingine atatokea tujue anaitwa nani, kwa sababu watu wana uwezo, wanakuambia mambo ambayo hujawaambia, na ukiwaangalia wana pete kubwa sana, kazi ya jini hiyo. Pete ziko mkononi za rangi ya manjano, namaanisha yellow, za rangi ya samawati namaanisha blue, za rangi hawataki nyeupe. Sijui kwa nini wapendeke pete nyeupe, rangi nyeusi yani black. Wanataka rangi ya green, rangi za kifarifari, pete za ajabu ajabu. Ile ni nguvu. Sijui tunaelewana. Lakini usikubali hata kama una shida mtu akuombee na kuwekee mkono na usiomjua. Hii ndio unaona mtu anahama kanisa hili, anaenda hili, anaenda hili. Vitu vingine someni msaafu, maandiko matakatifu, Biblia ndio kitabu hakina ushirikina na mambo ya kujihusisha na mashetani. Soma kitabu cha Yakobo 4:7 inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Mashetani wakija kanisani wanakemewa, wanatoroka, lakini ajabu msikitini wanaswali pamoja. Angalia kitabu hichi kinaitwa Ulimwengu, inaitwa asili nini? Asili ya Majini. Tusome tu ukurasa wake wa 20. Sikiza habari hii. Muislamu anaposikia kwamba anaswali na shetani msikiti hata anashangaa. Na hata ukienda Maka, pale pale Muhammad alikutana na majini, kuna msikiti mkubwa pale special ambao msikiti huo unajulikana kama msikiti wa majini. Hata ukigoogle katika kama una bundle utaona, ili Muislamu ajue atudanganye. Inasema hivi: ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Pia tunaweza kuelewa kwamba baadhi ya watoto wa majini walisilimu tangu wakati wa uhai wa Mtume kwa kusikiliza somo la Qur'an. Ha? Sijui tunaelewana. Sasa tutaposikiza vitu kama hivi sisi hata sijui tutakuwa vipi. Na thibitisho pia lingine utakuta katika sura ile ya Qur'ani 18 aya yake 50, utakuta huyu shetani vile alivyokataa kule mbinguni kufanya ibada ndiye alifukuza. Nataka kufafanua kitu hivi. Angalieni, na nataka dunia nzima pia unisikize. Ibada ya kumpendeza Mungu, ibada ya kumpendeza Mungu inaambatana na mambo mangapi? Manne ama vitu vinne. I want all the world to listen to me very careful and deep to understand the word of God, so that when Jesus will come, you will be among for those who will enter to eternity. Listen to me very careful.
Amen.
The proper service or worshiping consists with four things. One, lazima ibada wewe inasoma neno la Mungu. Tunaelewana?
Yeah.
Mahubiri. Number 2, kuwe kuna maombi, sala ama tutaita dua. Number 3, this is number 2, nimesema sala. Number 1, kuwe kuna somwa neno. Narudia ili watu waelewe, maana hapo ndo msingi muhimu. Number 1, neno la Mungu, mahubiri. Number 2, sala, dua. Number 3, Zaka na sadaka, hizo ni ibada kama mjui. Namba 4, nyimbo. Tunaelewana? Lakini nyimbo hiyo ndio ibada kamili inayempendeza Mungu. Katika nyumba yote ya ibada kama hivyo vitu hakuna, ama viwe vitatu na hakuna moja, hiyo ibada ni ya kishirikina. I'm announcing here today without fear. Maana hizo ndio vitu shetani aliogopa mbinguni. Hakuwa anaitwa shetani, alikuwa anaitwa Lucifer. Alikuwa ametiwa mafuta, alikuwa ameumbika kwa madini yale ya juu, anakaa karibu pale na kiti cha enzi, amefunika pale kiti cha enzi. Chini kuna amri 10 za Mungu ambazo mapasta wengi wanadanganya watu ziliisha, hazina maana tena. Lakini wakitarget amri ya Sabato, ukimwambia tusiue anasema kweli, tusizini kweli, lakini ikifika Sabato, hiyo hapana. Unaona kazi ya shetani bila amefaulu. Shetani alikuwa yuko hapa. Alafu kazi yake nyingine ilikuwa ni kupiga vyombo na kuimba. Kupiga vyombo na kuimba. Kazi ya shetani hiyo pale mbinguni kabla hajakuwa shetani. Sasa kitu kilimuuzi shetani ni wakati watu viumbe vyote vya mbinguni vinasujudu mbele ya kiti cha enzi. Pale kiti cha enzi nikawaambia jana, kusoma kama kitabu hiki cha Ibrania sura yake ya 2 aya yake ya kwanza na pili, Yesu amekaa katika kiti cha enzi kwa mkono wa Mungu huko juu. Sasa ndio kilimuudhi Yesu, ndio kilimuudhi shetani. Alafu kitu kingine, alipoanza kuweka fitina, Mungu aliona mbele, akaanza kupanga mpango wa wokovu, na mpango wa wokovu ni Yesu alikuwa afe. Yote shetani alichukia. Vitu vingapi? Akachukia kusujudu mbele ya kiti cha enzi. Maana Yesu ni Mungu, tena ni mwana wa Mungu. Ukisujudu pale uko unasujudia Yesu. Ya pili zile nyimbo. Ndio nawaambiaga waimbaji wote dunia nzima, kama ni nyimbo za Injili ziwe zinamsifu Yesu, si wanadamu au zinamsifu mtu fulani ama wafalme. Yesu. Hiyo ndio shetani alikataa. Basi alipokuja hapa duniani akaslimishwa na Muhammad na kizazi chake wakawa Waislamu. Ndio mpaka sasa hivi Waislamu msikitini hawaimbi pia. Ushasikia kwaya yote ya Kiislamu? Utasikia nyimbo za maulidi nje, lakini si ndani ya msikiti. Na mashehe muniambie, nafikiri mnanisikiza maulama na mashehe, muniambie kwa nini hamtaki nyimbo? Na hata mbinguni watu wanaimba hizi nyimbo zote, hata manabii na mitume. Ukisoma Nehemia sura hii ya 8 aya ya 42 44 watu wanaimba. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 6 aya yake ya 30 34, mitume wakina Daudi walikuwa na kwaya kanisani. Hata Yesu atapokuja watu wataimba. Hata Yesu alipokuwa hapa duniani akiongoza ibada ya meza ya Bwana, katika kitabu cha Mathayo 26 aya yake ya 26 hadi 30, Yesu aliongoza mitume kuimba. Na tena mnasema Yesu ni Muislamu na nyie muimbi. Yesu atakuwaje Muislamu na aliimba na nyie muimbi? Unaona vile confusion. Sijui tunaelewa lakini. So my point is, wakati tumejua mambo hayo yote, ni kitu gani tunatakiwa tufanye? Angalia siri nyingine hii hapa. Vile wanapenda kando na hiyo miji mtakatifu, hawa pia wanapenda vitu kama kahawa, wanapenda adhana, wanapenda Koran, wanapenda pia kukatazana maasi. Hao ni majini hao. Swali, mbona wapendi Biblia? Tena hawataki wasomewe Biblia. Naona vile walivyo. Kwa nini Biblia? Ni neno la Mungu, ni upanga ukatayo kuwili. Sisi tumeambiwa namna hii na Mwenyezi Mungu. Shetani ni adui. Kusoma kitabu kile cha Mwanzo sura, na ningetaka unisomee Mwanzo sura ya 3 aya yake ya 14 15. Nataka nisome aya ya 3 hapo alafu tufunge. Nataka hii elimu ingie kwa watu. Maana kuna watu wanaona miujiza kanisani. Pasta wangu ana miujiza, aliniambia jana, oh sijui tulikula nyama ya kuku, hata sijui alijuaje. Oh pasta wangu aliniambia sijui mimi na bwanangu tulikosana, sijui alijuaje. Nani anakuambia hivyo? Mwanzo 3:14 15. Sikia huyo shetani vile alilaniwa.
Biblia inasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka,
Inasemaje? Akamwambia nyoka, shetani akiwakilisha shetani, akamwambia kwa sababu umefanya hayo,
kwa sababu umeyafanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
kuliko wanyama wote Umesikia? Twende.
Na kwa tumbo utakwenda, na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
Sikia, kando na kulaniwa, Mwenyezi Mungu ameweka uadui kati ya nani?
kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na kati ya uzao wake.
Aha. Hebu sikia nifafanue kitu kama mwalimu, sitaki msome tu haya direct. Pale mwanamke yule Hawa alikuwa anawakilisha pia kanisa, na uzao wa kanisa ni washiriki. Sijui tunaelewana?
Ndio.
Eh? Mwanamke anawakilisha kanisa na uzao wa hiyo kanisa ni washiriki. Sasa uzao wa nyoka ni waumini wake, sijui tunaelewana? Na nyoka ni shetani.
Ndio.
Sasa Mungu ameweka uadui, alafu pamoja na hivyo amelaniwa. Sijui tunaelewana? Sitaki mpite pite, sisomegi Biblia hivi mpaka nigusie kitu watu waelewe. Sasa huo ni adui. Sasa ndio swali linakuja, ikiwa amelaniwa hivyo shetani, alafu ukichanganya na kitabu cha Petro wa pili sura ya 2 aya yake ya 4, shetani huyo amefungwa kifungoni mpaka siku ya hukumu. Sasa hukumu ijafika, Muhammad anaenda na msilimisha shetani na kizazi chake, wanakuwa Waislamu. Sasa tuelewe vipi? Aliomba msamaha vipi? Na Mungu amemlani mpaka siku za mwisho. Na si Biblia inazungumzia, nisomee Qur'an. Ndio maana tu faida ya vitabu vyote vile kutoa ushahidi ili mtu asione tunalemea. Si haja yetu ni Waislamu na wasiokuwa na dini. Hata we Mkristo uokolewe, mjue Mungu wa kweli, hataki kushirikishwa na vitu vyovyote. Hebu soma kitabu cha Qur'an sura hiyo ya 15 aya yake ya 34 35. Je, shetani amelaniwa mpaka siku za mwisho?
34 inasema,
Aha, mpaka 35. Sikiza inasemaje?
akasema Mungu, basi toka humo na hali ya kuwa wewe sasa ni mwenye kufukuzwa na kubaidishwa na rehema.
Aha. Umesikia? Aha.
35.
Aha.
Na kwa yakini itakuwa juu yako laana mpaka siku ya malipo.
Sikia? Hata wacha hapo, haina ujumbe umefika. Sasa siku ya malipo ijafika, Yesu ajaja, dunia ijaisha. Muhammad anaenda, anapokuja manabii wote na mitume wajafa, yeye anaenda kusilimisha shetani na vizazi vyake vyote wanakuwa Waislamu. Hii inaingia akilini, ndugu zangu ni Waislamu, tokeni huko mje kwa Yesu. Yesu pekee pekee ndio njia ya uzima. Yesu pekee ndio Mwokozi. Hata mtume wenu Muhammad anajua hiyo. Yesu ndio njia pekee. Kitabu hichi ni chenu Waislamu, wasomi ni wenu. Muhammad mwenyewe amesema hiki hapa, Alulu Almajani. Sikiza, Muhammad anawaambia maneno ambayo hata yeye mwenyewe anaficha. Hiki hapa kitabu chenu hichi, wasomi ni wenu Waislamu, sikizeni. Sikiza vile Muhammad anasema. Anasema hivi, hadithi ya Abu Huraira amesema mtume wa Allah amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Mariam, atahukumu kwa uadilifu, atavunja misalaba, ataua nguruwe, ataondoa kodi, na mali zitakuwa nyingi mpaka hakuna atakayeikosa. Hadithi hii inapatikana pia katika Bukhari, hadithi nambari 425 juzuu ya 3. Muhammad anajua Yesu ndiye atakuja kuhukumu. Roho ya Muhammad anaiweka mkononi pa Yesu. Sasa hebu niambie, utamngoja yule aliyokufa tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka wa 632 AD na akazikwa katika nyumba ya Aisha mke wake mdogo Madina, na kaburi ile inalindwa na majeshi mpaka sasa, ama utamngoja ama utamfata yule ambaye anakuja kuhukumu ulimwenguni? Chagua mwenyewe wewe Muislamu. Hatuko hapa kubahatisha. This is serious issue. Ni maisha ya umilele, ni maisha ya wokovu. Muhammad anajua everything. Angalia tena hadithi nyingine hii hapa. Si mchezo bwana Muhammad anaelewa kabisa. Katika kitabu hichi pia kinaitwa Alulu Almajani. Sikiza hadithi hii ya 1800 1810. Sikiza hapa. Hujue bwana Muhammad ni kitu alikuwa anasema tu, lakini anajua vizuri. Hii hapa, sikizeni. Si eti naongea mambo yangu, ninajua, na ndio maana niko serious nilipotoka msikitini. Si mchezo wapendwa, hata nyinyi mnanisikiza, si mchezo. This is Mombasa, be careful. Hata kama kuwa Mkristo wako haitoshi, Ukristo si haitoshi. Na tukua mambo ya kusali, maana soma maandiko, soma maandiko, soma maandiko. Tena narudia, ikifika saa 6 usiku mpaka saa 8 homba. Si ajabu utakuja kupata mimba wewe mama unanisikiza hapa, ama msichana unanisikiza, utapata mimba ya mtu usiomjua. Na wewe unayeniambia unaniangalia hapa, nilionya mwaka wa 2010 pale mtu hapa. Nikaonya kijana mwingine ajisikia sana Hata anajua, alishangaa siku anaoa akafanya harusi vizuri, kila kitu vizuri, harusi ya pesa, kumbe ameoa jini. Hapo mtu hapa, my friend, don't joke with this message, it is very serious. Muulize pasta moja anaitwa Pasta Kagurira, atakwambia hiyo story. Kwa mko hapa, chunguzeni sana mtu. Ndio maana Mungu yuko very strict. Oa mshiriki mwenzako, Mkristo mwenzako, haijalishi anatoka dunia gani, bradi tu imani moja, ubatizo mmoja, Bwana mmoja. Sasa sikilizeni hadithi hii ya Bwana Muhammad vile anaambia maswahaba wake ambao ni Waislamu, anasema hivi. Nimewaambia kwamba hadithi hii inapatikana katika kitabu hichi cha Alulu Almajan ukurasa wa 990, na pia ni hadithi 1708, na pia inapatikana ewe Mtume wa Allah, unawakusudia Mayahudi na Manasara, yani Wakristo na Wayahudi? Akasema kumbe nani? Yani maana yake ni hao Waislamu wanaambao tufuate sisi tuliowatangulia. Sasa unabaki huko msikitini, umeona kwamba viumbe hivi viliolaniwa Mtume Muhammad amevishirikisha katika ibada. Na ndio unaona katika kitabu hichi cha Qur'an unaweza ukasoma ukawa wazimu. Nasoma hicho kitabu unakuwa wazimu, lakini hakuna mahali Biblia utasoma wewe wazimu. Hebu nisomee kitabu hicho cha Qur'an 74 aya yake ya 24. Sikiza hii habari hiyo. Watu wanapotea, nyinyi mnakaa tu eti kwa kuwa mnaogopa ni wakali. Ndio najua ni wakali, ndio wanatukana, ndio wana madharau, lakini mpe ujumbe. Huo ujumbe utampa siku moja tu itafika na ataokolewa, maana mbingu ni moja. Soma ya mwisho tuombe twende zetu.
Na akasema, hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad, ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Sikia. Unasikia? Mimi nitaongeza kitu hapa. Lakini ukiwasomea Waislamu anasema si Mungu anasema wala si Muhammad anasema, ni wanafiki. Unajua kwa nini hao anawaita wanafiki? Hao ni watu walikuwa wanakaa pale Madina na Maka, na hao ni watu walijua Muhammad vile alipata ule wahi, akajua hakupata kwa njia nzuri, na ndio Muhammad alipoanza kufanya nini, kuhubiri, ndio wakasema hivyo. Muhammad akawaita nini? Wanafiki. Na ndio ile hadithi nilikusomea hapa jana, ile hadithi ambayo inatoka kwa swahaba mkubwa Ibn Kathir, anasema baada ya Muhammad kutoka pale mapangoni akadai yeye alisema ni mapepo, mke wake alimchukua paka kwa mganga, akapewa karatasi. Kwanza alimwadishia yule mganga, akapewa karatasi. Aliporudi kufungua hapa mgongoni akaona kuna muhuri wa utume. Alipofungua akaona kuna Qur'an. My friend, time imeenda sana, sitaki kuwachosha akili, muda umeenda. Wale ambao wamekuja leo, samahani, leo ndio siku yangu ya mwisho, sijui kama mtaniona hapa, labda tena mpango mwingine. Mimi nimemaliza. Kama kuna mtu ana swali, hii elimu ni ndefu, aulize swali yake. Yes, niulize swali kabla sijatoka hapa. Maswali mazuri, maana yanasaidia watu.
Bado je? Mtumishi, kuna swali hapa.
Chukua hicho kinasa sauti ili pia watu wasikie.
Mara nyingi huwa naona kuna Waislamu huwa wanapagawa.
Wanapagawa.
Aha, na wakiwa katika hii hali, mwenye ameanzisha huwa naona mwingine pia anaanza. Alafu siku moja nikauliza kwa nini hili huwa linatendeka, nikaambiwa ni majini wamekutana na ni vita, wapendi kukutana. Sasa kama watu ni shetani na shetani tunamjua, sasa mbona wawe na vita kati yao? Alafu pia huwa naiona pia naisikia around, kuna wakati paka wawili wanaweza kutana na wanaanza ni kana kwamba wana vita kati yao, na sauti huwa unaona, unasikia sauti ni tofauti. Na pia nilipouliza, kwa sababu tunakaa huku tunaambiwa ni majini wamekutana, mbona kama wamekutana, mbona wana vita kati yao? Si ni wa kitu kimoja, si wawe na umoja? Haya, hasa wakati watoto wakipagawa, hiyo ni shuleni, kuna kitu wana kariri ama wana sijui wanafanyiwa nini, wanasomewa. Akisomewa wanatulia na wanarudi sawa. Sasa ni nini hii huwa wanasomewa?
Angalia, wataalamu wa majini wana uwezo wenyewe wa kuongea na majini, na wana uwezo wa kukuwekea jini, na wana uwezo wa kutoa jini.
Na katika ufalme wa majini pia hawawezi kuwa wote wanaelewana. Sijui tunaelewana. Hata nyinyi kwenu pale nyumbani kwa mmezaliwa mandugu, hamwezi kaa nyote mnaelewana. Sijui tunaelewana, lakini hata katika nchi ya Kenya si baraza wote wa mawaziri wanaelewana na wote wanatumikia serikali moja ya Kenya. Hiyo ni kweli. Na kwa upande wa mapaka umezungumzia kweli. Mapaka mengi mnayaona, niliwaambia hapa juzi, yote si kawaida. Mapaka, kuna paka wa kawaida tunayemfuga nyumbani, yule pusi wa kawaida anakaa tu kwa viti kushikashika panya na kutegemea wewe umpatie chakula basi. Na kuna mwingine pusi shumwe, yule anakaa anageuka, anaanza kuwa mwizi, anaweza huwa vifaranga, akashika vitu kuiba pale nyumbani. Na kuna paka wanga. Hivyo vyote ni aina ya majini. Kwa mfano kitu nyoka, hata mimi nakwambia pia nyoka, usizoee saa zote nyoka unamuona kwenye nyumba ni kitu cha kawaida. Mtume Muhammad, angalia katika kitabu hichi, anakataza Waislamu wakimuona nyoka. Niliwaambieni pale nyoka ni kiumbe kimelaniwa. Lakini angalia hapa Mtume Muhammad anakataza Waislamu wasifanye nini? Wasiue nyoka. Angalia hizi sehemu zote nataka kuambia. Anasema hivi, angalia. Muhammad anasema hakuna mmoja wenu. Kwanza nitasoma hizi hadithi zote. Hadithi ya kwanza inasema hivi. Abu Said asema mgeni alimtembelea kwake nyumbani, akaona nyoka, akataka kumuua, akamkataza Abu Said kumuua yule nyoka. Hadithi inaendelea inasema hivi, inapatikana katika kitabu inaitwa Sahih Bukhari, kitabu muhimu sana kwa Waislamu. Baada ya Qurani hichi na Bukhari ni namba 2. Inasema kijana mmoja wa pale Madina alimuona nyoka nyumbani kwake, akamuua, akafa katika hali hiyo. Mtume Muhammad akasema, hakika katika mji wa Madina wamo majini waliosilimu. Mnapoona chochote katika nyumba zenu msiue muda wa siku 3. Baada ya hapo basi uweni, kwa sababu atakuwa ni shetani. Haya, muone. Yeye Mtume mwenyewe Muhammad, sikiza hapa, alikuwa anafuga jini na maswaba yake. Tena inaitwa Sahihi Muslim. Hadithi inapatikana hapa. Inasema hivi, Muhammad amesema hakuna mmoja wenu ila Mwenyezi Mungu amemjalia rafiki yake wa kijini. Maswahaba, yani mitume wake, maswahaba wakasema, hata wewe pia mtume wa Mwenyezi Mungu unaye jini? Akasema ndiyo, ila wangu alisilimu, aniamurishi kufanya mabaya. Haya, niambie sasa, ndio niko nawauliza, kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli, ni mtume gani hawa wanaamini 120,000 na hawa wakubwa 25, hata mmoja aliyofuga jini hakuna, ambaye inaleta wasiwasi mkubwa na mashaka makubwa wa Kristo kuamini kweli yule ni mtume wa kweli. Angalia hadithi hizi bado zinaendelea. Abdallah ibn Masud anasema hivi, majini yalikuja kwa mtume, yalikutana 12,000, yani majini walikutana kwa mtume 12,000, 12,000. Hey. Nilisikia vishindo na kuona vitu ambavyo sivielewi kabisa. Mtume akanichorea mstari akaniambia usivuke, usivuke, ama ukivuka tu hutapatikana mpaka siku ya Kiyama. Haya. Sasa kwa wale wanasema eti majini ni umbe vizuri, kwa nini haya majini 12,000 wakati huu bwana alikuwa anataka kukaribia, Mtume akachora laini akamwambia usivuke hapo, ukivuka utapatikana mpaka siku ya Kiyama. Kama majini ni viumbe vizuri, mbona hivyo basi? Sasa vile umeongea ni kweli, majini huwa falme mbalimbali huwa zinapigana. Unaweza kuta huyu anaanguka, huyu anaanguka. Ni kama vile pia mapaka unaona anapigana. Hizi vitu vyote nataka nirudie, ukiona mende kwa nyumba si wa kawaida, si dawa tu, maombi. Ukiona kunguni ni sugu na hata chawa, chungeni sana. Na kuna kitu kingine nataka nimalizie. Kuna jini hilo linaitwa Alata, ishara yake ni mwezi na nyota. Hilo jini very expensive, wachungaji wengi na mashekhe wanapenda, na si wao tu, hata wanasiasa. Mwangalie mwanasiasa wakati katika mkutano, wakati anasimama anasema, hata kama anawasalimia Bwana Yesu asifiwe, chunguza ile mkono wake, Bwana Yesu, utakuta na pete hapo. Ile pete na nguvu ya kijini ama kishetani inakumanipulate, sijui manipulate brain, sijui nitahitaji, inakumanipulate brain, ambapo unamwamini yeye hata kama kufa. Ndio unaona hata Waislamu wanaamini kiongozi wa dini hata Muhammad, hata iko tayari afe ukimtaja Muhammad. Na si hapa, hata wachungaji wetu wengine wenye madhehebu ya ajabu ajabu haya.
Wana pete. Ukitakuta ukimtajia mchungaji wako kama ni mtu wa Mungu, mbona Sabato, mbona meza ya Bwana, mbona anakwambia we kwenda, hata sitakusalimia tena, kwenda kabisa. Ile yani inakufanya unamwamini ule mtu kana kwamba ni Mungu, hata kama ni anakudanganya. Utaki kusikia, utaki chochote. Ndio maana yake. Ile pete ile ya wanasiasa ni mbaya zaidi. Ndio unaona wakati wa siasa, tunaona sasa umwagikaji wa damu umepungua, ngoja kampeni ianze. Utakuta mnapigana wenyewe kwa wenyewe, huyu anaunga huyu na huyu anaunga huyu, mnapigana tu, si kupenda kwenu, ni ile pawa yake. Wakati wa kampeni ameweka ile pete, Bwana Yesu asifiwe. Na hata wachungaji waangalieni zile pete, angalieni na macho. Tena ninarudia, pete dunia nzima walioanza mambo ya pete ni ufalme wa kishetani wakiongozwa na Farao kwa minajili ya kuabudu nyota, mwezi na jua. Na ndio walianza tena, walikuwa ni werevu, wakagundua katika mishipa ya mwanadamu mojawapo inatoka moyoni inaenda mpaka kwenye kidole hiki cha pete. Wakajua akiweka ile miungu yao hapo, basi wamefungwa na yule mungu wao. Maana pete ina kiviringo hivi, yani wanasema it is the gate to go to eternity, a place where is unknown, yani sehemu isiyojulikana. Sasa wakajua na walianza kupitia hizi tunaita mianzi na hii tunaita ngozi, ndio wakawa wanaweka. Unaona hapa, ndio unaona mimi nilioa kwa harusi kubwa sana, the first man in Twapa Central to do what we call wedding. Lakini pete iko wapi? Kwa sababu ninasoma, nachunguza, natafiti, sitaki kumshirikisha Mungu na upumbavu. Sione kitu tunafuata, vijana wengi hata wanapotea. Wewe unaona eti mtu ameweka pete moja hapa na nyingine hapa, eti anajifanya ni Mwamerika, sio anaenda. Wewe unaweka kule Amerika pete moja hapo, ukiona mtu ameweka ni shoga, na ukiona ameweka juu na chini ni shoga, tena ni basha. Na ukiona mtu amevaa mwarisho anaita siag, ule ni shoga. Ilianza kule magereza, mahali watu wanafungwa waonane na wake zao miaka na mikaka, inabidi wamaliziane kule magerezani. Wewe unaona hapa Kenya eti mtu amevaa mwarisho eti swag. Swag what for? Search. Do something which you know its root. Sifate hivi tu kupapatika, kufuata kitu bila kujifundisha. Ndio unaona mimi nampenda sana Yesu, anaita wafuasi wake wanafunzi, yaani anawafundisha wanajua ukweli na wafundishe wengine waje kanisani, si wafuasi. Najua wafuasi tu, kuna watu wako hapa hata ni wafuasi wa Arsenal, wafuasi wa Manchester, wafuasi wa Chelsea, lakini muulize goalkeeper hata wa Chelsea ni nani, hajui. Sijui tunaelewana. Muulize hata nambari 9 wa Manchester hajui. Kufuata tu kitu, chunguza kwanza ndio ufuate. Pete si vitu vizuri. Unaona mtu hata ni mwanamke ameweka kipuli hapa. Wewe unaweka hizo vitu siwezi kuexplain hapa maana kuna watoto hapa. Fanyeni research uone kazi za nguvu za giza hizo. Pete ya nini? Ilianza na Farao. Fanya research yako, najua nyinyi wasomi, mnajua sasa kuna kompyuta, najua kuna mambo ya smartphone. Google who started, who invented what we call ring, wedding ring. Utakuta ni Farao. Na Farao wakati huo ndo alikuwa kiongozi wa Freemason tena mkubwa sana, tunawaitaga 33 Grand Masters. Mtu anayebishana na Mungu, wewe unafikiri ni mchezo wa shetani mwenyewe? Na alikuwa anapenda kwenda katika mto wa Nile, na anamwambia mashetani wanapenda kaa wapi? Mitoni, katika maziwa, lakes, mito, miti mikubwa mikubwa, juu ya dari, mapangoni, baharini. Nikawaonya hata kule wakati wa holiday, msiende kule mkaonaona vyupa pale mnaokota okota, hata mtu mkubwa utapagaa, utashangaa umeenda na maji, hata maji yenye kina kichache tu ukaenda. Fungua masikio, Mkristo ni mtu mjanja, kama vile Yesu anaelewa kila kitu. Bwana, hata usiku utaingia hapa. Mimi ninawaacha bwana. Hii dunia hii watu wamechanganyikiwa, hata pasta pia anaweka pete ya wedding. Pasta kule theology unaenda wewe unafundishwa nini kule? Haufundishwi Bible. Hebu soma kitabu cha Genesis chapter 35 verse 1 to 5 uangalie. Nashukuru mapasta wetu karibu 90% wanayo vitu, lakini wengine unaona wanayo. What for ring? Ring ya nini? Fanya research hapo, najua mna simu, hata mna Google, si mchezo, hata nyinyi mnanifuatilizia hapa katika mtandao. Fanyeni research ndio mjue mimi si mtumishi nayebahatisha. I'm very serious about this. Maana na madhara ya pete ni mbaya sana. Wakati unavaa hizo pete, chunguza mambo haya. Pale kwenye nyumba utakao umenunua unga, unashangaa unga imeenda, simu imeenda, pesa zimeenda, na mko wawili tu ndani ya nyumba. Na utashangaa mtu yuko pale kwenye dari anatembea, ukiangalia hakuna mtu. Mtu anabisha mlango, hakuna mtu. Unashangaa nini? Madhara ya pete kwanza ni mbaya sana. Angalia ndoa nyingi za pete hazikaliki, na kama hata bwana na mke wanakaa, zile ziliisha kitambo. Mke Au huyo bwana ana mipango za kando nyingi sana, maana ni kazi ya shetani. Na ule bibi ana mipango nyingi na vitu kupotepotea kwa nyumba na kukosana kosana, mwishowe ile ndoa haikaliki. Angalia na warudisheni back wakati wa mababu zetu na wakati wa mitume na manabii. Very serious about this. Pete yote ni mambo ya mashetani na majini. Soma kitabu Genesis chapter 35 verse 1 to usikie hata Waisraeli kitu gani walimkosea Mungu walipotoka Misri. Aaron akabaki nayo. Musa na Yoshua wakaenda kule mlimani kuongea na Mwenyezi Mungu. Wakamshika Aaron mateka, hatumuone Musa, hata huyo Mungu hatumuoni. Hebu tutengenezee miungu ambayo tunataka kuiona na macho ndio tuiabudu. Harun amebaki peke yake, akashindwa afanyeje? Watu walikuwa huko zaidi ya 601,000 wanaume peke yake bila watoto na wakina mama. Harun afanye nini hata kama ni wewe? Akamwambia basi leteni pete zenu za masikio na za mikononi. Hizo pete walikuwa wametoa wapi? Misri. Nikawaambia hii Misri ndio taifa la kwanza dunia nzima kutengeneza pete na kugundua pete ya harusi. Kutoka Misri ikakuwa Babeli. Babeli ikakuwa Median Persian ambayo ni Iran. Babeli ni Iraq. Iran Wajemi. Kutoka hapo ikaingia kwa taifa lile linajulikana Wagiriki. Giriki ikaingia Rumi ya kishenzi. Rumi ya kishenzi ndio ilileta pete kanisani. Katika kitabu ambacho kinaitwa Mpinga Kristo, na msomi anaitwa Cardinal Newman wa Kikatoliki na mwanahistoria, anatuambia ilibidi kanisa ichukue mambo ya upagani ndio ilete kanisani ndio tuwe na wafuasi wengi. Katika kile kitabu cha Newman ni ukurasa gani wa 173 mpaka 74, anayesema hivyo mwanahistoria na ni cardinal mkuu wa Kikatoliki, anaelezea historia vile pete zilianza kwa upagani, wakaona zilete kanisani na vitu vingi tu kama ibada ya msumaa, ibada ya kuangalia mashariki, wakiamini kule ndio kuna Mungu. Mimi si mtu wa kubahatisha my friend, mniangalie vizuri. I am doing something which is clear, perfect, sure, and when you like my message, my friend, it is blessing to God because it is clear. Mungu hataki kushirikishwa. Ndio naona tangu niwe 2010 December 5 mpaka leo, miaka mingapi imepita? Nakaribia miaka 14. Tumeishi na mke wangu kwa amani nzuri sana, hata nashukuru. Hata kama hatuna kitu, hata kama tunakula dagaa, tunakula mboga, hata mchunga. Peace, it is very important kuliko mtu ana mabilioni na magari. Saa yote fujo kwa nyumba, kupigana na majirani wanachanganyikiwa kwa sababu ya yenu nyinyi. Na mnajiita watu wa Mungu. Mbaya sana amani. Pete, angalia watu wote na kupatia homework yule, hata kama uko hapo na pete unapenda kudanganya. Ile vitu nimesema kwa nyumba. Mwingine nilikuwa namwambia pale Bamburi Matinga safikini mchezo. Wanakusana mke wake, wamenunua vitu wameweka kwa friji kwa nyumba, simu imeenda, unga imeenda, na wako peke yao wanashindwa nani ameiba. Simu za gari zinapotea, wanashindwa nini mbana, naambia toeni hii kitu na muombe Mungu. Si wanaishi na amani. Pete si nzuri, tafuteni hapa. Najua kuna walimu hapa, kuna watu wanajua mambo ya kompyuta hapa. Search. Pete za harusi zilianza hapo, utakuta ni Misri. Kwa sababu gani? Walikuwa pia ni warevu. Angalia hapa, huu mshipa umekuja, huu unatoka kwa moyo. Unajua moyo, kama mmesoma sayansi ama mtanifuatilizia walimu mko hapa, moyo ndio kama chemichemi ya kusambaza maji, damu mwilini, na ina two chambers. Kuna mishipa minne, wache hizi nyingine za kawaida. Kuna mishipa minne, zile mbili zingine zinatoa damu kwa moyo zinapeleka mwilini, na zile mbili kubwa zinatoa damu mwilini zinarudisha kwa moyo. Ndio unaona moyo kazi yake ni hivi. Ndio unaona mtu akifa moyo umetulia, maana apigi moyo tena, amekufa. Sasa mshipa moja imetoka hapa inakuja mpaka hapa. Ndio wale wa Misri walikuwa werevu sana, kama bado hujajua. Misri si taifa ya kuchezea. Yesu mwenyewe amekulia Misri. Musa mwenyewe amezaliwa Misri. Sijui unaelewa. Huyo Ibrahim mwenyewe, Ibrahim alikuwa na njaa akakuja akakulia Misri. Sijui tunaelewana. Mwanafunzi wa nani huyu wa Yesu? Mwingine alikuja Misri. Huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa Mark. Alikuja nchi ya Libya, hata akakufia Libya kama mjui. Yule aliyosaidia Yesu kubeba msalaba, Simon Mkreni, ni raia wa Libya, yani Afrika imevunja rekodi. Mali Yesu alikulia, Bwana wa utukufu. Unafikiri ni mchezo? Sasa wa Misri akili pia shetani akaongezea, wakagundua pete Mungu wao. Wakajua akiweka hapa wakati wa harusi, akikuweka hapa kwa huyo mshipa unatoka kwa moyo. Sasa utakuwa umekuwa connected na miungu yao. Na wewe ukaweka, na hakuna mahali Biblia verse nakwambia uweke. Na hata nikikuuliza hapa maana ya pete utaniambia ni ishara ya upendo kwa wale wapendanao. Nani anakudanganya hivi? Iko verse. Mambo ya ushirikina tu, na si Wakristo, hata Waislamu. Muhammad pia anaambia waweke, lakini wasiweke ya dhahabu.
Na wasiweke mkono wa kushoto, waweke mkono wa kulia kulingana na vitabu vya hadithi. Bwana, nimekujibu swali lako na nimeongeza vitu vingine hukuniambia. Mimi kitu nitawaambia tu watu. Kitu nitawaambia watu Waislamu. Muhammad ametumalizia kazi na ametuambia Yesu ndio kila kitu. Nataka nikusomee hadithi chache hapa, wewe Muislamu unayenisikiza na wewe Mkristo ambaye unanisikiza. Angalia hapa. Kuna hadithi ambayo pia inatoka katika kitabu cha Bukhari. Sura hii, hey. Nataka nisome hadithi hii alafu tumalizane na hii story. Maana kuna watu wanapotea. Sikiza vile Mtume Muhammad anavyosema. Anasema hivi. Mtume Muhammad asema kila mwanadamu anapozaliwa na mama yake tu anashikwa na shetani, anapuliziwa na kupakwa uchafu, isipokuwa Isa Yesu mwana wa Mariam peke yake. Nani? Kila mwanadamu anapozaliwa na mama yake anapulizwa na kupakwa uchafu na shetani, isipokuwa nani? Yesu pekee. Kwa hivyo ina maana hata yeye anapakwa uchafu, anaweza kuguswa na shetani. Si hiyo tu, hii hapa tena, hii vitabu tofauti tofauti. Sikizeni hapa, wale wanamdharau Bwana Yesu. Yesu si mtu wa kudharauliwa, my friend. Tumesoma vitabu, tunamfuata Yesu. Angalia, anasema hapa, Abu Huraira amesimulia Mtume amesema, yeyote anayezaliwa udukuliwa na shetani akapiga ukelele kutokana na madukio ya shetani, isipokuwa mwana wa Mariam Nabii Isa. Mimi nimemaliza. Kama kuna swali la mwisho niombe, mimi nitoke hapa. Kesho ni Sabato. Kuna mtu ana swali? Yes.
Happy Sabbath.
Happy day.
Kwa maswali mengi hapo kwa majini, lakini kwa sababu ya muda acha tu niulize moja. Kuna wakati nilikuwa nasafiri,
Aha.
kukawa kuna inzi kwa hicho chombo cha kusafiri.
Chombo cha kusafiri inaweza kuwa ni ndege ambayo inapaa angani, ama aeroplane, ama gari la moshi, ama basi, ama matatu, ama gari ndogo, ama yako mwenyewe binafsi. Ipi? Haya, kawa kuna inzi.
Hiyo ya kwanza.
Aha.
Ikawa sasa unajua haina dirisha.
Ndege kweli haina dirisha kwa sababu ya upepo.
Sema acha tuifukuze iende. So ikawa watu wana complain ya kwamba mbona nyinyi hamjafanya usafi kabla ifanye nini?
Iondoke.
Okay, maana zimeingia ndani. Ndio nikasikia story akasema ya kwamba usione hivyo, hiyo si inzi, huyo ni mtu anasafiri. Iko connected. Alafu nimesikia sana hiyo kitu hapa Mombasa ya kwamba mnaweza kuwa mnatoka town na wanafika nyumbani bila kulipa fare. Sijui kama ni ukweli
Hata hiyo ni kama umejibu mwenyewe. Unajua Mombasa, ngoja nikwambie, ukisoma kitabu cha majini hii Suratul Jin aya yake ya ngapi? Aya yake ya 18 inasema misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Mahali kuna misikiti kwa wingi, Waislamu wanakuwa kwa wingi, na mahali Waislamu wanakuwa kwa wingi, majini wanakuwa kwa wingi, maana pia wanaswali misikiti hiyo hiyo. Sasa hivi vitu kama hivyo Mombasa ni kawaida, hata mimi sina shaka na hiyo. Hiyo ni kawaida. Kuna watu hata hiyo mitaa nimetoka, kama umesikia hata mambo yameenea kwa vyombo vya habari. Kuna mtu alikuwa anafanya jeshi, na huyo mtu anafanya jeshi akaacha kazi ya jeshi akaenda kwa mganga akapewa dawa, na hiyo dawa alikuwa anataka sijui atumie kwa utajiri. Amebadilika sasa, sasa anatafuta wasichana wazuri zuri, hata wakina mama hata wakina nana anawabaka, na ukimshika anapotea. Sasa hii hata watu wametafuta, wapiga ripoti polisi, ashikiki. Hata mama mmoja nakutana naye siku ya Jumatano ananiambia, mtumishi, sasa itakuwaje? Anambia kwa nini? Huyo mtu aliingia kwenye kanisa letu akatoa wanaume wawili, kwanza ajifanya ni polisi, akapotea nao, mwisho akatafutwa, mwisho anarudi aliwanajisi. Sasa nikamwambia, naona hiyo ni kanisa yenu kweli? Mahali mnaomba mtu aje na madawa aingie mpaka kanisani atoe wanaume naenda akawafanyie hivyo. Wewe unaona ni kweli hiyo mnaomba kweli? Ni kanisa ya kweli hiyo? Mimi ngambia ile compound mimi naomba wacha hata ndani ya kanisa, hata jini haiwezi kanyaga pale. Kwa hivyo ni kitu Mombasa iti okay, na pia inzi ni kweli. Wacha hivyo, si inzi pekee, watu wanaweza safiri mpaka Ulaya. Wakiwa wengine hata unaona kadudu kadogo ni mwanadamu mwenzako. Angalia Misri, Wakati Musa alipokuwa anafanya miujiza, ukisoma kama kitabu cha Kutoka, ukiangalia aya yake ya 10 na ya 14, wakati anafanya miujiza, Farao analeta waganga na wachawi, anatumia nguvu za shetani. Pia analeta chawa, pia analeta inzi. Kwa hivyo inzi ni nguvu za giza. Ndio ngawaambia saa zingine hata nyumbani usafi ni bora, lakini unapoona mali inzi wamekatalia sana, si inzi wa kawaida. Unapoona kuna kunguni, unamwaga dawa, unaweka wapi? Hata ile kitanda unaitoa nje miezi miwili mitatu na nyeshewa na pigwa na jua. Kaa chonjo my friend, si kitu ya kawaida. Nyoka nyoka zinapenda kutembelea tandu. Kaa kawaida, kaa chonjo, maombi, hita watu, tuombe kweli kweli, na ikiwezekana ufunge. Huko baharini mnapoenda kutembea tembea, msione vitu chupa chupa ziko kando kando ya bahari zina maji, chungeni my friend. Na ninaonya tena tena, hii ndio inakuwa serious. Wakati wa hizi sikukuu, mtu wowote akuje na box ya peremende, biskuti, zawadi, anawapatia watoto wenu nyinyi. Kama mmesikia ujumbe mtajua wenyewe, mtasema tuliambiwa na msikii. Kwani wewe una pesa kununulia mtoto wako peremende mpaka apewe na mtu simjua eti zawadi? Kuna mama alikuwa anafanya hivyo jirani na ajui, najua hiyo mambo, nikamfuata siku moja, mama, unajua hii dini yenu naipenda, ni nzuri sana. Hakujua nilikuwa kwa hiyo dini. Nikamuuliza, mbona na tabia naonaga sikukuu zenu mnakuja peremende nyingi mnapatia watu, kuna nini? Anacheka. Shasema hata hivyo unajua kuna faida yake. Naambia faida ni nini? Kama unafikiri ni ile ukarimu Mungu amesema saidia mwenzako ndio ubarikiwe, iko hiyo, lakini hiyo nyingine si ya kawaida. Angalia vitu vingine pia ninaonya, usipende hata kama umeishiwa vipi ukaona pesa kama shilingi 20 ama 10 eti imeanguka kwa okota, ama hata mtoto mdogo wako pale nyumbani ameokota shilingi 5 10. Kuna vitu vimefanywa kule nje. Ugonjwa unaweza kaa uko pale. Unajua katika ibada ya shetani na mambo mengi. Najua leo tunazungumzia majini, na majini ndio chanzo cha magonjwa wengi, na mimi ndio nataka kuambieni, maana mna bahati, sikizeni haya maneno. Katika himaya ya shetani, mtu sahihi hata kwenye mitandao ukitaka kuingia ni rahisi. Ukiingia kule unaweza kupewa sekta, unataka kutajirika ndio. Unataka kitengo gani? Kuna kitengo tutakuondoa kizazi usizae tena. Alafu wewe utapata tajiri nchi yote, utaenda magari kama mwanamume, msichana wote. Unataka ipi? Unachagua. Kama utatolewa kizazi usizae tena. Kuna nyingine unaambiwa bwana, unataka utajiri, kuna kitengo hichi. Sasa una miaka mingapi? Labda 40. Sasa ama una miaka mingapi kama wewe kijana? Miaka 20. Sasa kuna utajiri lakini tunakuongezea miaka 15 ama 20. Katika hiyo miaka utaongezewa ya utajiri. Nchi zote utaenda, magari yote. Maana ni mtandao mkubwa, hata wakubwa serikalini zote dunia nzima wako kama hujui. Lakini baada ya hiyo miaka atakuongezea, utakao umekufa. Unataka hiyo? Haya, kama unataka ya kuongezewa miaka, na wengine wanapenda, haina haja ishi miaka 60 na huku maskini, afadhali ishi hata miaka 30 lakini enjoy. Wanakuongezea, na ikifika hiyo kweli unaweza kufa ima kwa ajali ama kifo cha kawaida. Hiyo ni ya pili. Nyingine unaweza ukaambiwa namna hii, ukitaka utajirike, tafuta maiti ulale nayo, na wanakazi hata unaweza itafuta mochari ukaonga watu wa mochari wakakupatia hiyo kazi, ama kaburini ukaenda, kama unajua mahali kulizikwa mtu vijijini huko ukafanya hivyo, ama maiti akafufuliwa kwa nguvu za giza ukalala naye, kama hujui ni hivyo ukapatiwa ndio ukatajirika. Kuna nyingine unaweza kuambiwa basi kwa kila mwaka ama baada ya miaka fulani unaweza kututolea watu wako wa karibu. Watu wako wa karibu wakina nani? Watoto wako, mke wako au ndugu yako. Na yale na masharti. Si mchezo, zawadi ya shetani si rahisi rahisi, ina masharti. Nyingine unaweza kuambua tunataka ng'ombe au mbuzi 7 kila mwaka wewe unachinja. Wanataka tu. Hiyo ni vitu vyote. Nyingine unaweza kuambia tuna haja na hiyo. Tunataka utajirike, lakini kuna watoto wako wawili ama mmoja tutamfanya tayaira. Wale watoto wanakaa kama zombi zombi, na watakaa na chumba special pale nyumbani, na watakaa wanapewa chakula pale na mtu special, na kile chumba kiruhusu mtoto kuingia ama mgeni akija pale aone. Wengine hata utakuta wanatembea na wale watoto huku nyuma, wale wadosi hapa Mombasa sana wako, hata sitaki kuwataja. Chakula cha majini, na ndio pesa zinaingia akaunti zao, nakuta tu akaunti zimefurika. Ni mtandao mkubwa, serikali zote, hao viongozi wote wakubwa Kenya, Tanzania, Amerika, wapi, Ulaya, ule Uarabuni, ni mtandao ukiingia wote wanajulikana, tumepata new members. Sasa utachagua katika hayo nimetenda, unataka ipi haraka haraka? Nyingine unaweza kuambia wakakutupia kwenye ugonjwa sugu, na ugonjwa sugu zinaogopewa ni ukimwi, saratani, yani kansa, kifua kikuu, ukoma, ugonjwa wa sukari. Hizo ukiona watu wengi wanaweza ugonjwa sugu, si kupenda kwao.
Si kupenda kwao, ni nini? Ni vitu ambao wamerushiwa ili watu wao watajirike. Hivyo hivyo vitu vyote viko. Kama unataka ufalme wa Mungu, kuna ufalme wa Mungu. Kama unataka ufalme wa giza, iko. Lakini utategemea mwenyewe utachagua ipi. Utategemea uchague ipi. Sasa hivyo ndivyo ilivyo kama ujui. Lakini Yesu ni kila kitu. Mimi bwana nimemaliza. Kwa hivyo huyo alikuwa anasafiri si inzi, ni mtu anasafiri. Sijui umenielewa. Iko hivyo. Next, mimi nataka kutoka, nimechoka. Yes.
Nina swali moja.
Moja. Haya.
Nasikia watu wanasema kwamba kama kwa mfano mtu ana pepo, unaweza enda kumwombea ikushike.
Haya. 19 soma anza ya 11.
Mungu akafanya kwa mkono wa Paulo miujiza ya kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletwa na leso, wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea. Pepo wachafu wakawatoka.
Nasikia?
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga,
Haya, sikia. Watu wa kutangatanga ovyo hawana mpango kwenda kula pilau za watu na nini uji eh?
nao ni wapunga pepo,
Hawa kazi yao kupunga tu pepo, watu wa mastarehe, watu wa beach, watu wa Mombasa.
wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu,
Yaani unataja jina la Yesu, Yesu mwenyewe hata umwamini, hata unasema si chochote si kitu eh?
wakisema, na waapisha kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo.
Wakisema yaani si wao tena wa Paulo eh?
Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi, kuhani mkuu, walifanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu.
Akawaambia Yesu namjua. Nataka nifafanue hapo lugha, maana nimekuwa mwalimu. Nasikia kwa nini ule pepo anamwambia Yesu wewe nakujua na Paulo namfahamu. Sikia tu maneno hapo, Yesu namjua na Paulo namfahamu. Kwa sababu gani? Unajua kujua ni undani zaidi. Yaani shetani alikuwa na Yesu huko juu mbinguni akiwa malaika baada ya jaasi, ndio maana anamjua Yesu. Yesu namjua na Paulo namfahamu.
Namjua,
Unajua kufahamu ni kumjua mtu juu juu tu, maana kwa kuwa kujua ni deep na kujua kwingine ni ile kumfahamu mke wako. Kama vile unaona katika Mwanzo 4:1 Adamu akamjua mke wake, apata mimba, akazaa mtoto akamuita Kain. Sasa kujua ni deep, ndio unaona anamjua Yesu, walikuwa naye mbinguni akiongoza kwaya na nyimbo, ndiye akaasi akafukuzwa. Na Paulo namfahamu. Maliza haya.
lakini ninyi ni nani?
Lakini nyinyi ni nani?
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili,
Sikiza mama, wewe umeuliza swali nzuri sana eh?
akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali ya uchi na kujeruhiwa.
Umesikia? Aha. Aha. Haya. Haya. Hata hizi nguo ufukuzwe mpaka uone ni nzito, ubaki uchi ndio ukimbie vizuri. Pepo amegeuka na wapiga. Sasa ndio hivyo, umeuliza swali nzuri, ni kweli pepo anaweza toka kwa mtu akakuingilia. Tunaona hata watu wengine wakisikia mtu ana pepo wanaogopa kwenda. Maana ajua hata kama ni mchungaji anaogopa, ajua ataanza vipi. Labda hajajipanga vizuri, si mchezo, ni vita vikali. Mpaka umejiamini, uhusiano wako uwe mzuri na Yesu, ndio unaweza kupambana na hawa watu. Wazee, hamna swali? Najua itaye inanimulika, sijui kama huko wazee mna swali nani? Na leo maswali yamekuwa mengi. Haya, uliza swali tu kwa sababu ya time.
Sababu umeongelelea about pete.
Aha.
Swali langu linaenda hapa.
Una pete kwanza? Una pete mkononi ama umeogopa?
Sina.
Oh, wewe ni mungwana. Haya, naona umeogopa sana. Haya, simama.
Na nane.
Haya, go ahead sir. Endelea. Haya, endelea, uliza swali kwa faida ya mkutano.
Okay, sasa swali langu ni unajua mara nyingi, okay, tuko na hii club kwa Seventh Day Adventist, Pathfinder Adventurer Master Guide.
Aha.
Mara nyingi kuna pins zinatoka GC.
Aha.
Hizi pins sijaona popote kwa Biblia inaongelelea. Sasa utapata sisi, mimi ni Master Guide. Sasa utapata tumejaza hizo pins pale kwa koti. Sijui kama ni kitu yenye na kwa kuwa haiko kwa Biblia, so I don't know.
Ingala swali
Wakati nitakuwa Venye umesema nitavaa kenye najua ama niache.
Sawa. Mi swali lako nishalielewa kabisa, ingalau iko clear, lakini nishaelewa. Yaani ni kama unasema zile pia zina makosa kulingana na Mungu ama vipi? Angalia, waanzilishi wa Pathfinder, kama bado hujajua, ile miaka ya karne ya 18, wale wa mabwana walikuwa wanatoka hii kikundi cha jeshi inaitwa Marina kule Amerika. Na kwa nini wakaanza hii klabu ya Pathfinder? Wale mabwana wakati wa Sabato, wakati wa ibada, walikuwa wanaona watoto wanakaa idle. Watoto watu wako, watoto wa kule nje wanacheza tu, wanatoa magari ya watu, zile magurudumu ama tairi, wanatoa upepo, wanavunja zile vipuli vioo, watoto wanakimbia kimbia ovyo. Ndio wale mabwana walitoka Navy wakatoa idea, wakasema ni vizuri tutafute group ambayo tutaita Pathfinder, yani watoto watafuta njia, ili wale watoto wakae kwa ile klabu, wao wanafundishwa Biblia, wafundishwe tabia za Yesu, wafundishwe nyimbo na vitu kama hivyo. Sasa kwa kuwa walikuwa wametoka kwa jeshi, ndio waka invent hii mambo ya kumarch. Na pia kule kwa jeshi kuna daraja fulani, ukifika unawekewa pete fulani, ukifika unawekewa pete fulani, yani taji unawekewa. Sasa kwa sababu ile imetoka katika jeshi ndio unaiona iko kanisani. Lakini ukisema eti imetoka kwa Mungu, hapana. Muhimu ni wale watoto wanafundishwa nini? Wanafundishwa mambo ya Mwenyezi Mungu. Zile pete hata kule kwa jeshi ukienda ama kwa polisi utakuta huyu amepanda cheo anapewa daraja fulani, huyu amepanda cheo amepata daraja fulani, huyu amepanda daraja fulani. Sasa zile zinaonyesha zile kiwango ile daraja. Maana hata kama umesema master guide au kwa master guide hivi ulienda kiwango fulani ukafikia cheo fulani fulani hivi, sasa unapewa ile kuonyesha ile grade yako. Sasa ile ukitafuta in biblical ile huwezi ipata. Sasa nikakwambia uangalie kwanza waanzilishi wa klabu ya Pathfinder na kina nani. Watu wengi hata wanafuata Pathfinder hawajui ni wakina nani. Wale walikuwa wanafanya American Marine. Hapa Kenya kama watu wanafanya jeshi la majini tunaita Navy, lakini kule ni Marine. Sasa wale wa jamaa walikuwa na idea, wakaleta, walikuwa vijana wawili, wakaleta ile. Walipoleta ile ilikuwa na nia nzuri sana, kuelimisha watoto mambo ya Mungu, yani watafutaji njia, Pathfinder. Ndio wakaona kule nje watoto wanaharibu magari, watafute kitu itawafanya busy na walimu wa kuelimisha. Na ndio wakaona kule kwa jeshi ama kwa polisi kuna vitu tunaita marching, madrill nini, wakaona invent. Sasa lile linajulikana kama watafutaji njia ya jeshi la mbinguni, yani jeshi la Kristo. Sasa kulingana vile elimu zao wanasoma daraja fulani daraja fulani, wanaweka zile taji taji taji. Sasa ndio hizo nasema. Sasa zile mimi kivyangu sitaweza kukuambia ni mbaya ama ni nzuri ama zinapatikana kwa Bible. Sipatikani kwa Bible, lakini vile ninajua katika sheria za nchi hasa jeshi ama polisi kuna zile taji mtu anawekewa. Sasa unajua kwa kuwa walitoa kule kwa nje, ilibidi pia kuna vitu vingine walete kuonesha huyu amesoma kiwango hichi anatakiwa taji hii, huyu amefika kiwango hichi, yani kutambua zile grade zao za kazi. Kuna sergeant, kuna captain kwa jeshi, kuna corporal, kuna senior sergeant, vitu kama hivyo. Sijui tunaelewana? Kwa hivyo mimi kitu nitaona ni bora tu ni vile nitusaidia watoto wetu. Pathfinder imesaidia watoto wengi kuelewa mambo ya Yesu. Sipokuwa mahali ambayo nilisikia mshiriki mwingine pia ana shaka ni kuhusu ile scarf. Maana scarf ule mshiriki kana anaelezea, kana anasema yeye vile anajua Freemason huwa rangi yao ni yellow. Alafu pia shape yao ni triangle. Sasa ukiangalia ile scarf yetu ya Pathfinder ni color ya yellow. Na ni kweli hata ukiangalia kwenye mitandao ni kweli. Sasa kauliza hilo swali. Sasa hilo swali nikauliza uliza General Conference, mimi siwezi jibu. Baba yetu wa mbinguni, pokea utukufu na sifa. Hakuna Mungu mkuu kama wewe na Mungu wa kweli tunayekutegemea. Wewe ndio Mungu pekee dunia nzima kuliko miungu yote. Asante kwa kutufunulia sisi kuyajua aya katika vitabu vyote, Biblia na hata Korani, kujua mapenzi yako. Waumini hao tumekuwa naye wiki nzima, yale yote umenipatia nimewapatia, uamuzi uko kwao. Zaidi ukawalinde, wahifadhi maneno haya na waambie wengine wajiandae wote kwa ujio wako mara ya pili. Kanisa hili naliweka mikononi mwako. Wana mahitaji mengi sana, kila mmoja na kila mshiriki, na zaidi hata jengo hili vile linakaa linakuaibisha. Fungua njia kwa imani na kwa maombi, kanisa hili kajengwe na lifikie pale ambao walikuwa wanataka kifike. Waumini hawa kuabudu mahali palio sawa, vile injili yako iliyo sawa na iliyo safi. Bariki wazee na hekima zaidi na mchungaji wa district hii.
Wawe na hekima na wawe na upendo na kushikamana, na washiriki wawe na umoja na kushirikiana, na wawe na upendo pia kuoneana huruma. Kuna washiriki wana shida mbalimbali, wanakuhitaji, na unapowafanikisha wengine wakumbukane, maana wana imani moja, ubatizo mmoja, mbingu ni moja, Bwana ni mmoja. Mungu, eneza upendo katika kanisa hili, si hili tu, kila mahali. Ukawafanikishe wanaishi Mombasa, sehemu hatari, mahali kuna mapepo mabaya sana majini. Wakati wanapotembea huku na huku, Mungu walinde kwa damu ile walioiamini na katika jina lako na wakabatizwa, walinde kwa damu hiyo, shetani asiwapake mawaa. Wale watakayofanya ushirikina kuwarushia magonjwa sugu na kurusha mapepo, tunakataa na kukemea katika jina la Bwana Yesu. Wote ambao wako hapa na wale walisikia mafunzo ya juma nzima, Baba wabariki na usiondoe mafunzo hayo katika mioyo yao. Bariki pia kazi ya mikono yao, wabariki pia watoto wao, na si hawa tu, hata wale wanaposikiza dunia nzima. Mungu ashajua ukweli, wapatie uamuzi bora, na ikiwa wataguswa, watafute kanisa la kweli ambayo inatoa injili nyeupe na safi bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu na uchafu. Wabariki, maana hakuna mtu wote chini ya mbingu ambaye shetani alimuumba, bali ni wewe, na sisi sote tunatutakia mambo mazuri. Hakuna mtu anamtakia mabaya, maana wewe ndio kama mlezi wetu. Tuongoze Sabato inapoingia, Mungu tuandae, na kesho waumini wote watakaye kusanyika mahali pa ibada tunaweka mkononi mwako. Hebu wapatie washiriki na wazee na wachungaji maarifa na busara kufanya kazi yako, ili waharakishe kwa kurudi kwako mara ya pili. Tubariki sote, utulinde tunapoachana kutumia vyombo mbalimbali vya usafiri. Baba utulinde, na sisi si tu, hata wengine wanaosafiri pembe zote za dunia. Baba tulinde, tubariki sote, tuandae kwa ufalme wako. Ikiwa shetani atazuia dua hii isifike, tunakataa na kukemea katika jina la Yesu. Tuandae katika ufalme wako, tunaomba kwa imani kwa jina kuu la Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen.